الحين سنرحب البروفيسور عثمان مجاهد وسيتكلم عن السيطرة النفسية على الفصول الدراسية، psychological classroom control, psychological classroom management، namna ya kudeal na class ama wanafunzi kulingana na psychology. Na tunajua kwamba hii ni majali yake ambayo ame extend nayo, na inshallah atatufaidisha na we gain a lot from the same. Tafadhal Sheikh. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai tumeamka vizuri inshallah. Na kabla sijaanza, ningependa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tutakubaliana kifikra, ili kusudi yale ambayo yatatoka kwenye akili yangu yawe yatakuwa na maana pia katika akili yako. Na pia ningependa nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na utulivu wa nafsi, ili kusudi yale ambayo yatatoka katika moyo wangu yatapata nafasi pia katika moyo wako. Karne ya 21 wanasema si karne ya kufikiri, ni karne ya kuhisi. Ni karne ambayo vitendo vinatokamana na hisia za moyo kuliko fikra zinazojengwa na akili. Nafikiri ndio maana Saidina Ali radhiallahu anhu akasema, kuweni waangalifu na mnayoyafikiria, kwa sababu mnavyofikiria kuna athiri vile mnavyojisikia, mnavyohisi katika mioyo yenu. Kuweni waangalifu na hisia zenu, kwa sababu hisia zenu ndizo zenu hujenga tabia zenu. Kuweni waangalifu na tabia zenu, kwa sababu tabia zenu ndizo zinazojenga shaksia zenu, na shaksia zenu ndizo zinazopeleka mwisho wenu. Lakini kila kitu kinatokamana na fikra na akili. Nafikiri ndio mada hii ikaitwa saikolojia ya kumsaidia mwanafunzi kuweza kusoma na kutekeleza lengo la usomi. Unajua taalim ama usomi uko wa aina tatu. Kuna usomi wa kwamba wewe una ilmu nyingi sana katika akili yako, lakini ilmu ile haionekani katika tabia zako. Yaani wewe wajua mambo mengi sana, lakini tabia zako hazilingani na kiwango cha elimu yako. Na kuna watu wengine wana ujuzi mkubwa sana na wanajua mambo mengi sana, lakini wanakwenda kinyume na yale wanayoyajua. Kwa mfano, umeenda hospitali, daktari anakuambia acha uvutaji wa sigara, itaharibu mapafu yako. Alafu ukipeleka jicho unaona kuna packet karibu 10 kwenye meza yake za sigara. Sasa yeye anakuambia sigara zitaharibu mapafu yako, lakini yeye ni mvutaji mkubwa wa sigara. Ama wewe watafuta mbinu za kupunguza mwili na daktari yeye mwenyewe ni mnono kabisa. Sasa kama ilikuwa ajua jinsi ya kupunguza mwili, kwanza angepunguza mwili wake. Lakini kama hujui, kama unajua lakini hutumii, ni kumaanisha wewe hujui. Msomi wa tatu ni yule ambaye anaweza kuwa na ilmu kadri, yani ya alichopata, lakini subhanallah, kutembea kwake anatembea kielimu, uzungumzaji wake ni wa kielimu, vazi lake ni la kielimu. Wewe ukimwona tu ana haja kukwambia kwamba yeye amesoma. Na hii ndilo jambo ambalo latakana litiliwe mzito sana katika mashule yetu na madarisi yetu. Nafikiri wengi wetu tunajua watu ambao wamehifadhi Qur'an yote yote, lakini wanakula mairungi na wana Qur'an yote kifuani, si ndio? Yani Qur'an yote anayo kifuani, akisimama kwenye kibla, yani mashallah, Mungu amembariki. Lakini akitoka kwenye kibla utamkuta si front, anaendelea. Sasa kwa hivyo ilmu, ndio maana wanasema kusoma si kujua mambo mengi, kusoma ni kujua mambo ambayo yataboresha maisha yako. Yale maisha yakiwa bora, basi kule kusoma kutaweza kuendelea. Kwa hivyo saikolojia ni kitu muhimu sana cha kuzingatia wakati tunatengeneza mipangilio yetu ya kusomesha watoto wetu, ili kusudi ile athari ya elimu iwe itapatikana katika mienendo yao, tabia yao na mazingatio yao ya kimaisha. Mwanadamu ameumbwa na pembe tatu, na ukikosa kubalance hizi pembe tatu unakuwa na upungufu mkubwa, sio wa kielimu peke yake, bali pia upungufu wa kimaisha, kwa sababu huku balance hizi pembe tatu. Pembe ya kwanza ni pembe ya akili, yani vile mtazamo wako wa maisha ulivyo. Wanasema kama waamini hujui, basi we hujui, lakini ukiamini wajua, basi we kila siku utajua. Kwa hivyo wewe unatokamana na ile fikra unayokubali katika akili yako. Kwa hivyo akili inataka kuchungwa sana, na ndio maana nafikiri katika makasidi sheria moja ni kwamba iwe italinda akili ya mwanadamu asitumie ulevi baadaye ikaharibika. Pembe ya pili ni pembe ya emotions, yani vile unavyohisi kuhusu wewe na vile unavyohisi kuhusu watu wengine, vile unavyoingiliana na watu wengine, vile unavyoingiliana na wewe mwenyewe na baadaye vile unavyoingiliana na watu wengine. Na ya tatu ni shakhsia yako, kiwiliwili chako, yani vile unavyokichukulia, unavyokitumia, kwa sababu hiyo iko ndicho chombo pekee ulichonacho cha kukuelekeza na kukuchukua katika maisha yako. Nafikiri ndio wataalamu wa tarbia ya Kiislamu wanasema elimu ya Kiislamu inajengwa katika ulumul aqliya, ulumul ruhia wa ulumu jasmania, kwamba ikiwa ile unalolijua katika akili haligusi moyo wako na lile liliomo ndani ya moyo wako halibadilishi vitendo vyako, basi wewe hujasoma bado. Unatakana urudi tena shule, marudi tena madrasa, ukasome vipi utapambanisha hizi viungo vitatu ili elimu iwe na faida zaidi katika maisha yako. Wataalam wa tarbia wanasema kusoma ni mfumo wa maisha unaozingatia mambo matatu. Kwanza, kutaka kuelewa, kufahamu, kujua kile ambacho ulikuwa hukijui hapo awali. Pili, ni kutafuta mtazamo unayokubaliana na maendeleo na maisha ya wakati wako, sio wakati wa mtu mwingine aliyepita. Na tatu ni kujua jinsi ya kujenga maisha yako ili uwe mfano mzuri hata kwa wanafunzi wako. Maanake mwalimu ana athari kubwa sana katika usomi na usomeshaji. Chombo kikubwa zaidi cha kumtia mwanafunzi motisha ya kutaka kusoma daima milele kinatokamana na tabia, mienendo na mtazamo wa mwalimu. Ndio maana katika saikolojia tunasema kila mmoja wetu anatokamana na zile fikra anazoziweka katika akili yake kila siku ya maisha yake. Yaani wewe na mimi ni mkusanyiko wa fikra tunazoziweka katika akili yetu kila siku katika maisha yetu. Hizi fikra zikichanganywa ndio zinaeleza wewe ni mtu wa aina gani. Kuna watu wengine, kwa mfano watu wawili wamepewa biashara ya viatu, yani kwenda kuuza viatu katika kijiji. Walipofika wakiteremka kwenye boti, kwa hivyo unaingia darasani unaangalia watoto unasema hawa watoto wote ni wajinga, na vile unavyotizama mambo yalivyo. Sijui kama tumeelewana. Wewe upo vile ulivyo kutokamana na unavyotizama vile mambo yalivyo. Ukitizama mambo kwa mtazamo wa kuwezekana, itawezekana, na ukitizama mambo kwa mtazamo ambayo hauwezekani, basi haitawezekana. Ndio maana mara nyingine pia wanasema katika saikolojia, maendeleo ya mwanadamu yanaanza katika akili yake. We kila usubuhi ukiamka ukisema alhamdulillah, mimi nimepata kopo la chai rangi, wewe utakula chai rangi mpaka ufe.
Sijui umenielewa? Umeamka asubuhi alafu ukapata kopo la chai rangi, alafu ukasema alhamdulillah nimepata kopo la chai rangi, basi utakunywa chai rangi mpaka ufukiwe. Lakini ukisema alhamdulillah leo nimepata chai rangi, lakini kesho itakuwa ya maziwa. Na kesho sasa unakuwa na progressive mind, yani akili yako inafikiria mabadiliko kila ukienda. Lakini ikiwa akili yako imesimama katika jambo moja, basi linabakia hilo jambo moja katika kila kitu unachokifanya. Ndugu zangu, unapozungumzia kuhusu saikolojia ya kumfunza mtoto, unazungumzia mambo 25. Mambo 25. Jambo la kwanza ni kwamba wewe unamkubali yule mtoto, wewe unamkubali yule mtoto vile alivyo, yani unamchukua wake, yani ikiwa ni mtoto ambaye akili yake iko juu ama iko katikati ama iko chini ama haishiki kabisa. Na leo ningependa kuthibitisha, kwa sababu hii ni utafiti, hakuna mwanadamu ambaye hawezi kusoma. Kila mwanadamu ana uwezo wa kusoma. Tofauti ni kwamba kila mwanadamu ana mfumo wake wa kusomea. Kila mwanadamu ametupatia intelijensia 7. Mwanadamu ana intelijensia 7, yani ana upeo wa usomi wa aina 7. Wengine alhamdulillah wana zote 7, wengine wana 6, wengine wana 5, lakini mbali. Sawa sawa. Kuna watu wengine wanasoma wasipoona hawasomi. Kuna msemo mmoja wa Kichina unasema, ukisoma kwa kusikia peke yake unapata 20% ya yale unayoyasoma. Ukichanganya kusikia na kuona utapata 50% ya yale unayoyasoma. Ukichanganya kusikia, kuona, alafu ukaandika utapata 90% ya yale unayoyasoma. Lakini ukichanganya kusikia, kuona, kuandika, alafu ukamweleza mtu mwingine, kila level ina uzito wake, kila level una uzito wake. Kwa hivyo kuna binadamu wengine wanaitwa visual, yani hawa ni wanafunzi ambao kusoma kwao kunatokamana na kuona. Bila ya kumwonyesha utasema na yeye mchana kutwa na hata shika lolote. Kuna wanafunzi wengine wako audio, yani wao wana uwezo mkubwa sana wa masikio, wa kusikia, wanakamata masomo kwa kusikia. Kwa hivyo wao wakikaa darasani, mwalimu akisema fakati hiyo imeisha, wameshaelewa. Hii ni kikundi cha pili. Cha kwanza ni cha kuona, cha pili ni cha kusikia. Kuna wengine cha tatu mpaka wafanye, ukiwasemeshea, ukiwaonyesha, lakini usipowapa fursa ya kufanya. Kwa mfano, unamfundisha mtoto kuswali ama kushika udhu, alafu unamueleza tu kwa maneno, alafu ukamwonyesha na picha labda katika chat, usimpe fursa ya kufanya yeye mwenyewe, ashiki. Lazima umfanye afanye yale ambayo unamsomesha. Ya nne, grupu ya nne, hawawezi kusoma kukiwa na watu wengi. Ni mwanafunzi, lazima wasomeshe katika magrupu, uwatie katika magrupu, kwa sababu hawa ni watoto wanaopenda kujionyesha, wanaopenda kuonekana kwamba wajua, wataka kuonekana kwamba wako mbele. Usipowapa fursa ya kutekeleza yale matamanio yao, basi huwa hawasomi. Kuna wengine hawasomi mpaka ulinganishe lile somo la leo na lile lililopita. Wao darasani bila ya kuunganisha yale unaosomesha leo na lile ulilosomesha jana, basi huyu mtoto hashiki chochote, kwa sababu yeye ni msomaji wa connection. Alafu kuna watoto wengine hawasomi ila kwa kupitia michezo, yani mpaka utumie mbinu za michezo. Hawa ni watoto ambao harakati zao nyingi zinafuatana na entertainment.
Utumie anashid, utumie mchezo wa aina nyingine mkienda nje. Hii ndio inamtia raghba ya kutaka kusoma. Hiyo ni ya sita, si ndio? Ya saba, ni ya saba. Haya, nifahamisheni basi. Nimesema ya kwanza ni nini? Ya pili, ya tatu, ya nne interpersonal, ya tano mchanganyiko intrapersonal, ya sita maunganisho ya masomo, alafu ya saba kutumia michezo. Kwa hivyo kumuelewa, wanasema ukisha kumjua mtoto kumsomesha inakuwa ni rahisi sana. Lakini kazi ya kwanza ambayo inamkabili mwalimu ni kumjua kila mtoto anayemsomesha. Yaani yule mtoto ana uwezo gani wa kusoma na mbinu yake ya kusoma imetokamana na uwezo gani katika akili yake, hisia zake na vitendo vyake. Ndugu zangu, katika saikolojia wanasema huwezi kumsomesha mwanadamu au mtoto mpaka kwanza umfahamishe kwa nini ni lazima asome. Maana ya kusomesha ni kumfanya mtoto aone maana ya kusoma. Ikiwa hujui maana ya kusoma, kusoma kunakuwa taklifu kubwa sana katika maisha yako. Na ndiyo katika saikolojia tunasema lazima kuwe na motivation. Motivation kwamba ni lazima kuinua hisia za matamanio ya elimu. Ukiwa una hisia ya matamanio ya elimu, ukisha kuonja ladha ya elimu, elimu haikuembezi, elimu haikutoshi. Kusoma inakuwa ni mfumo wa maisha yako, kwa sababu unajua kwa nini unasoma. Waingereza au wazungu wanasema if you know the reason why and the why can make you cry, you will always fly, you go so high, even if you must die, at the end of the day you go above the sky because you know the reason why. Why? Why? Sijui tumeelewana? Ilikuja na meli hichi. Sasa ndio maana katika triangle ya usomi, ile angle ya juu, yani katika sambusa ya usomi, ile ya juu ni Y, W3 na W3. W juu ni Y. Lazima umuonyeshe mtoto ni kwa nini ni muhimu kusoma katika maisha yake. Na ukiona mtu amesoma amefika mbali, huyo ni kwa sababu alijua kwa nini anasoma. Na ukiona mtu aliteleza katikati ya usomi, ni kwamba ilikuwa anasoma tu labda kumridhisha mzazi, ama kusoma tu kwa sababu watu wengine wanasoma, ama kusoma tu kwa sababu amelazimishwa kusoma na mwalimu, lakini yeye mwenyewe hakupenda kule kusoma. Kwa sababu basi hata hali iwe mbaya ya aina gani, yeye kusoma kwake itakuwa ni starehe. Utamsomesha mahali popote na atasoma, chini ya mti, wapi wapi atasoma. Na yule ambaye kwanza katika maisha wanasema kama wataka kufanya kitu ambacho umekipenda, utatafuta njia ya kukifanya. Na ikiwa hutaki, hukukipenda kile ambacho unachokifanya, utatafuta sababu usikifanye. Sijui msemo umeeleweka. Ukiwa wataka kufanya kitu ambacho wakipenda kukifanya, utatafuta kila njia mpaka ukifanye. Lakini ikiwa unachokifanya hukipendi, hukitaki, unaona hakina maana, utatafuta every excuse ili usikifanye. Ndio wale wengine huenda Maka alafu wasipate hija. Ndio unakwenda Maka alafu unarudi na wale hukupata hija. Unaenda madrasa unatoka na hukupata chochote. Unaenda skuli unatoka na hujapata chochote. Na ukifanya kitu alafu utimize lengo, ni kama ambaye hujafanya. Mfanya jambo asishe ni kama ambaye hajafanya. Kwa hivyo W ya kwanza ya kuitilia nguvu katika kumfundisha mtoto ama kabla hujamfundisha mtoto ni kumwambia why, why, why. Ni kwa nini madrasa ni muhimu kwako kuliko skuli, ni lazima usome hii elimu. Ni vipi utamfanya yule mtoto aone umuhimu wa kule kusoma kwake, alafu umwambie what, ni nini atasoma. What. Sasa tumesema W ya kwanza why, W ya pili what, ni nini sasa? Na ndio maana elimu haiwi tamu mpaka iwe itakusaidia kuishi maisha bora katika maisha yako. Mara nyingine huwa tunatafakari na kujiuliza kama wataalamu katika vyuo vikuu, ni kitu gani haswa ambacho kinamfanya mtoto wa Kiislamu apende skuli sana kuliko madrasa. Nafikiri hata nyinyi mnakubaliana na swala kama hilo, kwamba watoto wetu wana mahaba mingi sana ya kusoma elimu ya skuli kuliko elimu ya madrasa. Sasa katika pilka pilka na upekuzi wetu kule chuo kikuu, tukapata ripoti moja iliyoandikwa mwaka wa 1882 katika nchi ya Misri na bwana mmoja akiitwa Profesa Krugler, ni Mwingereza. Katika ripoti yake aliandika mambo 100, lakini kuna mawili yameathiri Waislamu mpaka leo. Na hii ripoti iliandikwa baada ya Mwingereza kutawala Misri. Ikawa shida kuitawala Misri, shida sana, kwa sababu kulingana na historia, kama Misri haikutawaliwa, Afrika haingegawanywa na wakoloni. Mwanzo wa ukoloni ulianza Egypt. Egypt ilipotawaliwa na Mwingereza, wale wengine pia wakasema na sisi tunataka kipande cha Afrika. Kwa hivyo Egypt Mwingereza, Algeria Mfaransa, Libya Mtaliani, wakagawanya gawanya, Kenya Mwingereza, mpaka Afrika yote ikatolewa kama kipande cha keki, kila mtu akapewa chake. Lakini ilianza wapi? Misri, Egypt, kwa sababu ya Suez Canal ilikuwa ni njia muhimu sana ulimwenguni ya biashara. Sasa huyu bwana akapewa assignment na mtawala wa Uingereza afanye utafiti kujulisha ni njia gani bora ya kumtawala Muislamu, kwa sababu ilikuwa tayari wamepata misukosuko. Sasa mambo mengi mawili akagundua, akasema Muislamu hawezi kutawaliwa mpaka kwanza umtolee manhaji ile yake anayoifuata, tumpe manhaji yetu, kwa sababu mwanadamu anakuwa kutokamana na manhaji anayoisoma. Ndio maana ukisoma Saudi unafikiria kama Msaudi, si ndio? Kwa sababu zile manhaji. Na kwa Wahabi upende usipende. Na ukisoma Yemen upende usipende utakuwa tarika, ama si? Ukienda Mrusi utakuwa communist kama Raila, si ndio? Ukienda yani ile manhaj unayomfanya mtoto aipitie kama maisha yake ndio inajenga fikra zake. Kwa hivyo Waingereza wakafanya bidii. Sasa wakasema ndio tutaileta manhaji yetu, lakini tutawafanya vipi hawa Waislamu waiache manhaji yao wafate manhaji yetu? Akasema hii yetu tutaifungamanisha na mambo mazuri ya kimaisha. Kwanza hii yetu itakuwa yasomeshwa katika majumba mazuri kuliko yao. Kwa hivyo maskuli yatajengwa ya kupendeza, yawe matamu zaidi kuliko madrasa. Limefanyika hilo alifanyika. Skuli ziko zarembeshwa rembeshwa, mtoto akienda kule kuna michezo, kuna nini kadhalika. Akisha akasema kisha pia tutafanya kwamba huku skuli kutakuwa na uniform zenye kupendeza na tai na koti. Huyu mtoto atajiona bwana kabla hajakuwa bwana. Kwa hivyo mahaba yataingia huku skuli. Alafu la muhimu zaidi, akitoka skuli atapata kazi, akitoka madrasa hamna kazi. Sawa sawa. Yaingia akilini hiyo, si ndio? Hata mimi nilikuwa nikisoma hiyo ripoti nikisema huyu jamaa alifikiria sana huyu. Si ndio? Alifikiria sana kwa sababu hata tulipofanya bidii ya kusema skuli haram haram haram, kisha tukapiga break, si ndio? Tukasema lakini madaktari watatoka wapi? Madaktari watatoka wapi? Lakini mainjinia watatoka wapi? Lakini tulipoanza kwenda skuli madarasa zikaachwa kwa jina kwamba huku ndio tutapata madaktari, huku ndio tutapata mainjinia, huku ndio tutapata marubani. Kwa hivyo wakaivunja ile manhaji ya Waislamu, ikawa sasa ni part time, ile yao ni full time. Hata nyinyi walimu wa madrasa, watoto wenu wako skuli, hawako madrasa. Nyinyi watoto wenu wengi hawako madrasa, wako skuli, kwa sababu ya yale mapambo ambayo yako skuli. Kitu cha pili alichosema akasema watolee hawa Waislamu sheria ya kujihukumu wao wenyewe, tuwaletee common law, sheria ya Mwingereza. Ndio maana leo hata wengine wetu tukienda kwa kadhi mambo ya urathi, tukiona hayatufai tunaenda katika zile koti nyingine. Tukienda mambo ya bibi na bwana, ikiwa kadhi hakutoa hukumu unayoipenda, huo unaenda high court. Tumeelewana? Kwa hivyo inakuwa hizi koti nyingine zina nguvu zaidi kuliko koti ya kadhi. Sasa tumekuwa tufuata sheria hizi zaidi kuliko sheria zile za Kiislamu. Kwa hivyo haya ni mambo mawili katika mambo 100 aliyoandika huyu bwana. Kwa hivyo elimu Lazima ijengeke katika manhaj ambayo itamfaa yule mtoto. Katika saikolojia wanatumia neno relevancy, yani ukisoma ile elimu iwe itakusaidia kutatua matatizo yako ya kimaisha bila ya tabu. Kwa hivyo ukiangalia yule aliyosoma pande hii na yule aliyosoma pande hii, alafu unafanya uamuzi ipi itanipa suluhisho la maisha. Na kwa sababu watoto wetu hatuwatayarishi katika kutizama maisha na mtazamo unaofaa, wanakimbilia huku sana bila ya kujua kwamba mwisho mwisho hii nyingine ndio itakunusuru kuliko hii nyingine. Hii ni temporary, hii ni permanent. Lakini ile hali ya kumuonyesha yule mtoto mpaka kaiona inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo ni muhimu tuwe watu ambao kwanza tunamu appreciate yule mtoto, tunamwangalia yule mtoto uwezo wake uko wapi, alafu kuhakikisha kwamba huyu mtoto tumemtia hamu na ghamu ya kuwa anataka elimu. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa headmaster wa primary school pale Sahali akiitwa Maalim Salim Bakab. Yeye sana akija assembly kama mwalimu mkuu akisema, ikiwa utaendelea kufanya upuzi mnaofanya katika elimu, basi mtawaliwa katika maisha yenu yote. Kila mtu atawageuza muwe gunia la choni. Kila mtu atawageuza gunia la choni, na gunia la choni kazi yake ni kukanyagwa. Kwa hivyo ukiwa gunia la choni ukikanyagwa usilalamiki. Kama hutaki kuwa gunia la choni, basi fanya bidii usome uende angani. Unaweza kuwa mfalme hata kama babako hakuwa mfalme, uvae crown kwa sababu wewe umesoma. Sawa sawa. Wale waliotaka kutafakari maneno ya yule mwalimu leo wako mbali sana. Lakini wale ambao walikuwa wakimwona tu anasema, ilikuwa hiyo ndio dua yake ya kila siku akisema akija assembly kwamba mwataka kutawaliwa, basi endeleeni kucheza vile mnavyocheza, mtatawaliwa kila siku. Na siku moja nakumbuka asema, wallahi siku moja si nyinyi simwacheza hapa skuli, simwacheza hapa skuli, siku moja utamtoa dadako alelewe na mtwana kwa sababu wewe ungwana wako hauna senti. Wewe si muungwana, lazima uwe na senti, ama sivyo? Na ndio unakuta leo mabinti zetu wanaolewa na watu ambao sio sisi, si ndio? Na jibu ni kwamba wale wana pesa nyingi kuliko sisi. Kwa hivyo binti yako anakataa kuolewa na mwalimu wa madrasa kwa sababu mwalimu wa madrasa ni anakallah. Sawa sawa, anaolewa na askari. Anaolewa na askari. Si, na hii inafanyika, unaweza kufanya utafiti wake. Anaolewa na askari, mtu ambaye hana asili yetu, hana dini yetu, na huyu anakwenda kwa yale malengo ya kwamba atapata mapato moja ama nyingine. Kwa hivyo ni lazima tu appreciate. Tukitaka kumsomesha mtoto kwanza tumu appreciate kwamba huyu ni mtoto, na mimi kama mwalimu nina uwezo wa kumbadilisha huyu mtoto mawazo yake na baadaye kumwelekeza katika njia ambayo itamfanya awe ana mapenzi, mahaba na nia ya kutaka kuendelea na masomo yake. Sawa sawa. B ni kubelieve, ni kumwamini ama ni kuamini. Kwanza kujiamini we mwenyewe. Kujiamini we mwenyewe kwamba we ni mwalimu, si kialimu. We ni mwalimu, si kurithi. Hawezi kuzitumia. Sawa sawa. Lakini kile utakachokifanya na yale madigrii yako ndio kitabaki kimfae mtoto wako. Sasa mara nyingine unyonge wa kwamba hamna makaratasi usiwe katika mwalimu, kwa sababu elimu yako ni elimu yako iliyoko kichwani, sio iliyoandikwa katika karatasi. Tumeelewana sijui? Kwa hivyo ukijiamini kwamba wewe ni msomi, wewe umesoma, wewe una elimu, kusomesha inakuwa rahisi. Lakini ikiwa wewe mwenyewe unajishuku, unaenda mara nyingine katika daura kama hizi, warsha kama hizi, alafu unawaambia walimu, hebu ile introduce, jieleze wewe nani. Mwingine anafanya mimi bahati mbaya mimi nilifika tu mutawasita, mimi ni mtu wa ibtidaia tu, mimi ni mtu wa thanawia tu peke yake. Sasa tayari wewe umeshajifanya mtu duni, na ukijifanya mtu duni huwezi kuwa na thamani mbele ya mwanafunzi. Kwa hivyo imani yako kwamba wewe maadamu ndiye wewe uliyesimama mbele, basi wewe ndiye msomi. Na ukiwa na mtazamo kama huo, fikra kama hizo, kila siku elimu yako itakuwa na faida katika wale unaowasomesha. Hiyo ni saikolojia muhimu sana. Siku moja nimepelekwa Zanzibar Kwenda kuzungumzia mambo ya ukuaji wa watoto, ndio taaluma yangu, ukuaji wa watoto, sawa sawa, na Aga Khan Foundation. Sasa wale ndugu zetu Waislamu Waswahili wenzetu, wao wanajua consultant either ni mzungu ama ni Muhindi, sawa sawa. Wakija uwanja wa ndege consultant ni Mgunya, umeelewana? Sasa wananiangalia mara 20 20 20 20, wewe ni consultant ama wamefanya makosa hawa jamaa? Wewe ni consultant ama wamefanya makosa? Basi nikaona ile, wajua mtu akikupokea baridi baridi, wajua kwamba huyu jamaa hakufurahia ujio wangu, si ndio? Lakini hawana budi, sasa nishafika, wakanipeleka mahali pa kukaa kulala. Ile lecture ilikuwa ni usubuhi yake. Usubuhi hawakuja kunichukua, na sio kawaida. Consultant ni mtu mkubwa sana, huwa akija kuchukuliwa pale anapokaa kupelekwa kule hall kutoa ile lecture, lakini wakamtuma driver peke yake. Sasa driver kaja akanichukua, nikakumbuka yule mwalimu wetu wa primary Maalim Salim asema Wazanzibar wana maradhi ya Kiingereza, wewe ukitaka kuwaweza ni kama Waarabu, ukisema Kiarabu wewe hujasoma. By the way, ukienda Arabuni ukisema Kiarabu wewe hujasoma. Nenda Saudia wewe, ukisema Kiarabu wewe msimsomi, lakini wacha uzungumze Kizungu shekhe. Oh, doktor professor. Sasa nikaikumbuka ile fikra, nilipoanza shekhe, si umombo huo. Si wao wamenionyesha dharau, si ndio? Si umombo. Do, wameweza kusema do, kasoma huyu jamaa. Do, kasoma huyu jamaa, kasoma huyu jamaa. Sasa ingekuwa sikujiamini kwamba mimi ni msomi, nimeletwa kuzungumza mambo ambayo nimeyasomea, ningekuwa nimetoka pale ni mapwaya, si ndio? Wakazidi kujutia kwa nini nimeenda. Wakasema mara nyingine tutakuita wewe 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 wewe. Sasa mara nyingine ukiingia darasani kuwa na imani juu ya elimu yako. Ukijiamini wewe umesoma na una elimu unaweza kusomesha, utasomesha vizuri. Alafu kuwa na imani na wanafunzi wako kwamba wataelewa yale unayoyasomesha. Ukiwa na shaka, moja katika adui wa maendeleo ya mwanadamu katika elimu na maisha kwa ujumla ni kujishuku. Kujishuku. Watu wengi wanajishuku kwamba hawajui, hawawezi, haitowezekana, haitaweza kuwa. Unamwambia inshallah siku moja ustadh na wewe utapeleka pajero kama hii. Sinifanyie stizai naye ustadh, mimi shekhe, hayo yenu wa profesa. Nani alisema Mungu hawezi kumruzuku mja wake yoyote yule wakati wowote ile kwa njia yoyote yoyote ile? Ukiamini jambo lawezekana katika maisha litawezekana. Na ukiwa una tashwishi, unashuku kwamba wewe huwezi, basi hautaweza umri wako wote sana. Sawa sawa, umri wako. Unajua ndovu ni mnyama mkubwa sana, lakini hufungwa kwa kamba nyembamba sana, akabaki pale pale akiamini kwamba yeye amefungwa. Na wallahi lao atainua tu ule mgogo, kamba itakatika, lakini kwa sababu ya akili yake ndogo anaona kwamba ile kamba haiwezi kukatika. Na wengine wetu katika maisha tuna fikra kama hizo kwamba pale ulipozaliwa, pale uliposomea, pale unaposomesha, basi ni pale pale, huwezi kupiga hatua. La, Mwenyezi Mungu kaumba ulimwengu mkubwa sana, si ndio? Mara nyingi wanasema katika motisha, usifikirie sana huu ulimwengu, hata huu ulimwengu ni mdogo. Mungu kaumba sayari 8. Kwa hivyo usitosheke na vile ulivyo na kile unachokijua na pale ulipo. Mwenyezi Mungu kaumba maumbile marefu sana. Jitahidi kujisukuma ili ufike kule watu wengine walipofika, na uende pia ziada kuliko watu wengine. Wanasema hauwezi kulenga shabaha usiyoiona, na hauwezi kuona shabaha ambayo huna. Narudia tena, hauwezi kulenga shabaha ambayo huioni, na hauwezi kuona shabaha ambayo huna. Wewe kama unajiangalia kama maskini, let me promise you, utakuwa maskini maisha yako yote. Lakini ukiwa na mtazamo kwamba miaka 5 ijayo nitafika hapa, 10 nitafika hapa, kabla sijaingia kaburini nitafika hapa. Sijui tumeelewana? Yeah. You become vile unavyoona mbele yako.
Lakini ukiwa unajiona mnyonge kila siku unabaki mnyonge. Na watoto wetu, wanafunzi wetu tukiwaona, wanasema ukimwangalia mwanafunzi wako kana kwamba ameshakuwa yule mtu unayetaka awe, basi anakuwa mtu kama yule. Lakini ukimtizama mwanafunzi wako kwa jicho kwamba hatafika mbali, basi hafiki mbali. Huwezi kumkuza mtu kufika mahali ambapo wewe mwenyewe hujapafikiria, haujapaona. Lazima kwanza upaone. Huyu mtoto mdogo wa miezi 6, hakuna aliyezaliwa profesa, by the way. Hakuna aliyezaliwa profesa, hakuna aliyezaliwa mufti, hakuna aliyezaliwa daktari, hakuna aliyezaliwa engineer, hakuna. Kila mtu kazaliwa mtoto mchanga, nya nya nya, kila mtu, kila mtu, si ndio? Kila mtu. Siku moja nilikuwa nafanya utafiti wa mambo ya ukuaji wa watoto. Sasa nilikuwa nataka kuanzia anapotoka katika tumbo la mama mpaka anapofikia kuwa mtu mzima. Kwa hivyo ikabidi yule profesa ambaye alikuwa ananielimisha akaniambia, sasa itabidi uende katika mahali ambapo wakina mama wanazaa, uone jinsi ya watoto wanatoka vipi. Sasa nikaenda hospitali moja maternity kule Jokcham, Mombasa. Sasa nimekaa pale, yule mpokeaji, yule mama nasi anakaa, kuna watoto wengine wanakuja hawalii, kimya. Yule nasi anawashika chik chik chik, anatikisa tikisa, wanaanza kulia. Anasema yuko hai huyu, peleka huko, mpewa namba yake. Kuna wengine wakija wanalia tu, alafu wananyamaza. Kuna wengine subhanallah, vipi tena vipi hii maneno gani? Sasa nikamuuliza yule nasi, kamwambia mbona watoto wamekuja wakilia katika mlio tofauti? Yayo mengine hakunieleza vizuri, lakini kuna moja alinieleza vizuri. Akasema wewe fikiria, fikiria, baba alienda Buntwani akatia handas mpaka zikafika hapa, sawa sawa. Alafu na yeye mama pia nyumbani akatia handas kafika hapa. Usiku ule walipokutana ndio yule mtoto akaingia. Mtoto ameingia na handas, atatoka vipi? Atatoka na handas. It is as simple as that. Aingiavyo ndivyo atoka. Lakini hao wengine wameingia na dua. You know what I'm talking about? Hao wengine wameingia kistaarabu. Kwa hivyo wanatoka kistaarabu. What you give is what you get. Kile unachowapa watu ndicho unachopata wewe mwenyewe. Kwa hivyo kujiamini wewe mwenyewe kama mwalimu, alafu ukaamini wale unawasomesha, ni mbinu moja kali ya kufanya elimu iwe starehe. Natumai hata sisi tumeshawahi kusomesha madarasa ambayo ulikuwa hutaki kutoka kwa sababu tamu kweli kweli. Sawa sawa? Yaani darasa zuri, watoto wazuri wanakutia rahaba, unataka kuendelea kusomesha. Na kuna wengine watamani kengele ipigwe. Watamani kengele ipigwe. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na mtazamo wa kwamba watoto wetu wanaweza kusoma. Juzi tukifanya analysis baada ya mitihani ya form 4 kutoka, kwa sababu kila siku ya mwisho huwa ni Kilifi County, alafu Tana River County, alafu Lamu County. Hizi za mwisho mwisho hizi katika orodha ya shule zilizofanya bora. Sasa moja katika utafiti na sababu zilizojitokeza watu walipozungumza ni kwamba yule mwalimu anayetoka bara kufundisha hesabu, anapokuja kufundisha hesabu, yule mwalimu anayetoka bara anayekuja kufundisha physics, kwa sababu bahati mbaya ukienda katika secondary school, mwalimu wa Kiislamu, ukimwona mwalimu wa Kiislamu hujua asomesha Arabic, history, Kiswahili ama IRE. Very difficult kumuona ambaye asomesha chemistry, mathematics, biology ama geography. Sawa sawa. Sasa ndugu zetu wakitoka kule washaambiwa kwamba huko mnapokwenda watu ni wavivu. Huko mnapokwenda watu hawapendi kusoma. Huko mnapokwenda starehe ni nyingi. Kwa hivyo akilini mwake ana picture ya watoto ambao wapenda starehe, watoto ambao hawapendi kusoma, watoto ambao hawajali maendeleo ya future yao. Sasa wafikiri yule mwalimu akiingia darasani atasomesha vipi? Kupiga piga tu, hii ni kazi tu nimekuja kufanya, nilipwe mshahara. Sasa ile mentality ya mwalimu ina nguvu kabisa katika kumuongoza mwanafunzi, na ndio maana katika saikolojia wanasema your mentality plus your ability gives you every possibility. Fikra zako na uwezo wako inakupa uwezo unaotaka katika maisha yako, lakini kwanza fikra zako ziwe na uwezo, na uwezo wako wa kujua uwe upo, baadaye unapata kila uwezo unaotaka katika maisha. Ya tatu, si sasa mwalimu Lazima awe creative, yani awe mbunifu, awe mwenye kuvumbua njia tofauti tofauti za kusomeshea. Mwalimu ikiwa anatumia mtindo mmoja peke yake katika kusomesha, mara nyingi anawaboesha wale watoto na yeye mwenyewe pia anachoka. Lakini ikiwa mwalimu anayezingatia kwamba mtoto ana uwezo wa kufikiria, nitampa maswali ayafikirie. Mtoto ana uwezo wa kufanya, nitampa note aandike. Mtoto ana uwezo wa kuhisi, nitampa kisa aweze kuhisi kwamba yeye aidha yuko mbele, yuko nyuma, ama anatakikana alete mabadiliko. Mtoto anaona, nitatumia vifaa katika kusomesha kwangu. Mtoto anataka kujionyesha kwamba yeye anajua, nitawatia katika makundi washindane. Uwe mbunifu wa njia tofauti tofauti za kuweza kumsomesha yule mtoto. Na ndugu zangu, utafiti pia unasema hii ndiyo sababu moja ya kwamba skuli inakuwa tamu na madrasa inakuwa kidogo uchungu uchungu. Sawa sawa, kwa sababu yule mtoto mwalimu wa skuli anatumia kila aina ya mbinu za kumfanya yule mtoto aishike ile elimu, lakini mwalimu wa madrasa waweza usikilize uelewe, ama hakuna njia nyingine, na ukizidi utakula bati mpaka ulisikie sawa sawa. Sisemi kupiga bati ni vibaya, kwa sababu katika maisha unajifundisha kwa njia mbili, pleasure and pain. Pleasure and pain. Katika maisha aidha unafanya jambo kwa sababu linakufurahisha, linastarehe, umepewa zawadi, umefurahi, sasa utaweza kuliendeleza lile jambo. Ama umefanya jambo umekosa, umepata adhabu, ile adhabu sasa hutaki kuirudia tena. Mwanadamu hubadilika kwa njia mbili, aidha apewe mambo ambayo yatamfurahisha, yenye starehe, yenye faida, awe anataka yarudiwe yale mambo kila siku, ama apewe adhabu ambayo kila akiikumbuka asema mimi sitaki tena adhabu kama ile. Pain and pleasure, kuwa na furaha ama kuwa na dhiki katika mambo unayofanya inaweza kukurekebisha katika yale mambo ambayo wewe unayoyafanya. Kwa hivyo mtoto lazima achukuliwe kwa utoto wake na kuelewa kwamba mtoto ni mtoto, si mtu mzima. Ni fimbo kubwa mwalimu anahitaji kuitumia katika kumtizama yule mtoto. Ukimtizama mtoto kama ni mtu mzima, unataka afikirie vile wewe unavyofikiria, basi kila siku utakuwa na shida na mtoto, kwa sababu bado ni mtoto, sio mtu mzima. Kwa hivyo ni muhimu kuwakubali watoto wawe watoto. Siku hizi kina mama kwa sababu wanachoka kulea haraka haraka kwa sababu ya shida za kimaisha, watoto wao hawatambai. Mtoto amezaliwa, akianza kukaa ananunuliwa baby walker, kile kigari cha kumwezesha kutembea. Kwa hivyo akikaa anasimama, anatembea, hatambai. Utafiti unasema ukiepuka kiwango cha ukuaji wako wakati unaofaa, utakirudia wakati ambao haufai. Ni lazima ukipitie kile kiwango, ni lazima. Ukikipita na usikifanye, utakuja kukifanya wakati mwingine. Sijui wengine mshapata kuona katika nyumba nyingine baba anajifanya anacheza na watoto wake kibekibe, anatembea tembea akitambaa tambaa kwenye sitting room. Sijui kama mshaona hivyo. Na ukimwambia ati anacheza na watoto, hachezi na watoto, ni kwa sababu hakutambaa, sasa inalazimika atambae. Sijui kama mnakubaliana na mimi. Si mimi kwanza, ni utafiti ndio unasema. Alafu ushawahi kumuona mtu ambaye alikuwa anavaa kanzu mashallah, madrasa miaka 20 25, hafla hafla amefika 40 anavaa jeans na t-shirt, anafanya zanzaru chembele wa Nigeria, ana tuck in. Vipi huyu bwana? Mwalimu madrasa huyu bwana, mbona anavaa vi t-shirt bwana na vijinzi vya kumkabakaba? Huyu jamaa alipokuwa teenager hakuvaa jeans. Sijui mnaelewa. Sasa sijui tunaelewana. Mtoto ukimvukisha stage ambayo ni kawaida ya watoto kupitia, anayerudia akiwa mtu mzima. Sasa creativity ni kwamba wewe utatafuta mbinu tofauti tofauti ili kusudi hawa watoto, yule ambaye hawezi kusoma kwa kusikia atasoma kwa kuona, yule ambaye hawezi kusoma kwa kuona atasoma kwa kuandika, yule ambaye hatasoma kwa kuandika atasoma kwa kurudia rudia. Lakini lazima tuchanganye ile cocktail, ile cocktail ya Fundisho ya yule mtoto ili aweze kufundishika vizuri. Mimi sijui anashid sana, nani atanisaidia? Watu naona akili zimechoka choka. Ustadh, ile ngamia kidogo kidogo tu burudishe burudishe watu.
Kuna mtu amechora wewe angamia.
Hayo yote yote.
Twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo maabadi, Sayyidina Ali na Miqdadi, ndio mashujaa walioshinda jihadi. Twampenda mtume wetu Muhammad, marhaba marhaba marhaba.
Takbir, sallu ala nabi. Mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haya, mapumziko kidogo, si ndio? Kwa hivyo ile creativity kwamba by the way mwanadamu habadiliki mpaka ajichukie vile alivyo. Wewe kama una raha na furaha na vile ulivyo utabaki hapo hapo kila siku, kwa sababu wewe ni okay man, sawa sawa. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye unakumbana, yani unapambana na mabadiliko ya wakati, basi kila siku utaishi kulingana na wakati. Lakini ikiwa kila asubuhi ukiamka unajionea raha, mara nyingine nawaambia watu wanakula sambusa na kababu, wewe unakula muhogo alafu unasema unaishi, wewe mjinga nini? Ni kitu gani ambacho kimekukamata na wewe huwezi kuila hiyo kababu? Kipi? Mungu ni wewe mmoja, sivyo? Na ndiye anayegawanya riziki. Ushawahi kumwambia sitaki tena kula muhogo, nitaka kababu sasa. Nimekula muhogo miaka mingi, nibadilishie na mimi. Alafu akakataa, hakubadilisha. Na wewe umefanya majitahada wajada, si ndio? Wewe umejitahidi, umefanya kila mbinu. Unaona mtu amevaa kanzu ambayo darizi, sema Allah, ile kanzu na mingi. Lakini ukisema zile za wale kina mabwenyenye, mimi nitavaa hizi zangu za mtumba kila siku. Si utavaa mtumba mpaka ufe? Mwanadamu habadiliki mpaka ajichukie vile alivyo. Bwana mmoja alikuwa anatembea katika shamba, akaona mbwa analia. Akauliza, mbona huyu mbwa? Nani kwanza mwenye mbwa huyu? Mwenye mbwa akasema huyu mbwa ni wangu. Akasema basi mbona analia lia hivi ovyo ovyo? Akasema kwa sababu umekalia msumari huyu. Akasema umekalia msumari si ainuke. Akasema hawezi kuinuka mpaka umdunge mpaka umtoneshe, ndio atainuka. Mwanadamu akiumia pale alipoketi atakimbia kabla hajafukuzwa. Lakini kama una starehe pale ulipoketi utakaa daima milele. Okay? Ukikubali hali yako ya kimaisha inabaki permanent. Lakini ikiwa ile hali yako ya maisha inakukera na ukikubali mwanafunzi wako vile anavyoperform katika darasa lako ataperform vile vile kila siku. Lakini ikikukera kwamba kwa nini huyu mtoto mwaka wa tatu huyu hata juzu amma hajamaliza, shida iko wapi huyu? Kwa nini huyu wenzake wanakwenda mbele, huyu bado yuko? Kitu kikikukera utatafuta njia ya kukibadilisha. Lakini kitu ukikukubali kwamba huyu akazaliwa hivi, hakuna aliyezaliwa mjinga, hamna. Baba anatoa kromosomu 23, 23, mama anatoa kromosomu 23, kromosomu 46 kinatengeza mtoto. Lakini kuwa na hadhari. Na ndio maana Mtume kasema mmoja katika mienendo inayolea watoto vizuri ni kumtafutia baba bora na mama bora. Hiyo ndio zawadi ya kwanza, sio ya kumpa mtoto. Mama awe mama anayestahili kuitwa mama na baba anayestahili kuitwa baba. Wewe ukaoa mama mshenzi, baba mpumbavu, mtoto atakuwa vipi? Jinga huyo. Sasa kule kubalance ni muhimu sana, lakini hata huyu akisukumwa anaweza kusonga mbele, na sio akisukumwa tu kwa kawaida, akisukumwa kwa imani kwamba huyu inawezekana kwamba ataweza. Ni msomi gani yule ambaye alikimbia madrasa kwa sababu ilikuwa hashiki? Mesahau jina, Ibn Hajar Askalani, si ndio? Baadaye vile visa alivyoviona akajiona kwamba mimi naweza. Na leo nyote na mimi pia mara nyingine hatuwezi kufundisha mpaka tuende kwenye vitabu vyake, ama sivyo? Lakini huyu jamaa alikuwa asha give up, si ndio? Kwamba haiwezekani. Na watoto wetu katika madarasa wako kama Ibn Hajar, kwamba wao pia wengine wanajihisi hawawezi, lakini ukiwasukuma, ukiwapatia fursa, ukiwaonyesha, ukiwapatia motisha, basi kila siku wataweza kufanya yale unataka wao wafanye. Alafu D, ndugu zangu, katika saikolojia, D ya saikolojia ya ufundishaji zile ni D ya determination, kwamba usikubali kurudi nyuma wakati kuna fursa ya kusonga mbele. Usikubali. Mwalimu hafai kuwa na fikra lemavu. Fikra lemavu ni fikra ambazo haziwezi kubadilika, ina ulemavu. Fikra zako zina ulemavu, hazibadilike. Saidna Umar anasema waleeni watoto wenu tofauti na vile mlivyolelewa nyinyi, kwa sababu wao wamezaliwa katika wakati tofauti na wakati wenu. Waleeni, wasomesheni watoto wenu tofauti na vile nyinyi mlivyosomeshwa, kwa sababu wao wanasoma wakati tofauti nyinyi mliposoma. Si ndio maana nimeona nikija hapa kuna artificial intelligence. Nani alifundisha hivyo? Dr. Khair. Artificial intelligence, kwamba siku hizi hata kuna njia za kuongeza uwezo wako wa kufikiria za kimatibabu. Sawa sawa, kwamba mtoto akiwa alikuwa zuzuzuzu kwa muda mrefu na umetumia kila mbinu, unaweza kwenda hospitali, labda kuna vitamin fulani zimepungua katika mwili wake, kuna hormones fulani zimepungua katika mwili wake, genes zake haziko sawa, na wakamtibu wakatengeneza ule upeo wake wa kusoma, wa kufikiria na kusonga mbele. Kwa hivyo mtoto katika usomi anataka apewe direction. Wewe ukisoma hivi mwisho utakuwa nani? Kwa sababu mwanadamu kila siku anatakikana afikirie na end in mind. Idha aradta an taf'al amran fatadabbara akibatahu. Sasa ikiwa utaiona ile mwisho, ukiona ule mwisho, basi ile safari haiwi ngumu. Haiwi ngumu. Ikiwa utauona ule mwisho kwamba mimi hizi dhiki ninazopata sasa za kuamka masaa 8 za usiku mapema nini, kwenda madrasa kusoma, maskuli kusoma, lakini siku moja nitakuwa mtu fulani, basi yule mtoto hayawi mazito yale anayoyafanya. Lakini usipomuonyesha kwamba hii itakupeleka pale, basi inakuwa shida sana. Na ndio maana moja katika sababu nyingine ambazo jamii zetu hazifanyi vizuri katika elimu ni kwa sababu hamna role model. Kiarabu mnasemaje role model? Watu kielelezo kizuri, uswa. Katika jamii yetu ni wachache sana ambao ni role model. Umeelewana? Na role model waliokuwa hapa kwetu ni watu ambao ni washenzi lakini wameendelea kimaisha. Kwa hivyo unapokwenda kumwambia mtoto ukisoma utaendelea na kuangalia mara 20 20 fulani governor anampata D minus, wewe nini shida yako nini? Iko wapi? Fulani ni mbunge na hata form 4 hakufika. Fulani anajenga nyumba ile ya orofa 19 hata kusoma alfu b hajui. Wewe unaniambia kusoma ndio wapi bwana? Tumeelewana? Kwa hivyo upungufu wa vielelezo vyema katika jamii yetu inarudisha watoto wetu nyuma katika usomi. Ndio maana ile hadithi, yani narrative, lazima ibadilike kwamba hatusomi kupata mapato ya kidunia, tunasoma ili kufikia malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbadilisha mtoto ule mtazamo, kwa sababu ukimtumia huu mtizamo wa kidunia basi kusoma kwake kutakuwa sio sawa. Kwa hivyo tuwaonyeshe watoto direction ili wafike right section. Tuwaonyeshe ile njia wanayoifuata, ile tarika wanayoifuata, mwisho itawafikisha wapi. Na ndio maana wanasema ikiwa wataka una hamu ya mtoto wako awe daktari, basi kuwa na tabia ya kumtembeza mtoto wako hospitalini, aone vile madaktari wanavyoheshimika, vile madaktari wanavyofanya kazi nzuri na kadhalika, ili uwatie na wao yale matamanio kwamba na mimi siku moja nitakuwa daktari. Wataka mtoto wako awe mufti, basi tafuta misikiti yenye mamufti ya wanatoa maleksha makubwa makubwa ya kuvutia vutia yale mazuri mazuri, mpeleke asikize, mwambie ona yule, ona yule, ona yule, ona yule, na wewe unaweza kuwa kama yule. Mtoto akisha kujua ile direction anayoifuata inampeleka wapi, kufanya inakuwa ni rahisi sana. Lakini wewe unamsomesha mtoto bila kumwambia elimu hii anayoitafuta itampeleka wapi, anakuwa confused. Na mwishowe hana ile raghba ya kusukuma. Akipatikana tu na mtihani kidogo anaponyoka kwenye elimu. Akipatikana tu na mtihani kidogo anaponyoka, kwa sababu hajui ile elimu itamfikisha wapi. Ni lazima, wanasema moja ya step ya kwanza ya kufaulu katika maisha ni kuadmire. Neno la Kiingereza kuadmire, sijui nasemaje Kiarabu, ni kuadmire ni kupenda kupita kiasi, kutamani.
Wanasema ukiwa na njaa utatafuta chakula popote kilipo, kwa sababu una njaa. Na ukiwa na njaa ya elimu utakwenda kusoma mahali popote mpaka upate elimu, kwa sababu una njaa ya elimu. So kazi yako kama mwalimu ama kama mzazi ni kumfanya mtoto awe na ile njaa, awe na ile njaa. Na kumfanya mtoto awe na njaa ni kumuonyesha watu waliofaulu kupitia elimu. Siku moja mwanafunzi mmoja alini challenge kwamba Bawaziri yule tajiri mkubwa wa Mombasa ni tajiri na hajui hata kuandika jina lake. Nikamwambia sadakta, nimekubali. Lakini wajua accountant wa Bawaziri alikuwa nani? Nani anajua accountant wa Bawaziri alikuwa nani? Alikuwa mwanasiasa zamani, kaenda Dubai sasa. Huyo jamaa ndiye aliyemfilisi Bawaziri, kwa sababu Bawaziri alikuwa hajui kusoma. Kwa hivyo yule jamaa hesabu za KRA akizifanya yeye, kila akishtuka account zimebadilikwa. Akishtuka factory imeandikwa jina la yule accountant, sio jina lake. Sasa muuliza mtoto, sasa umeshaiona faida ya elimu? Huyu ana pesa lakini pesa zake zimeenda kwa muda wa wiki moja, kwa sababu yule msomi amejua njia ya kumpitia mpaka akamnyang'anya mali yake. At the end of the day, yule mwenye mali mingi wakili yake ni nani? Kwa sababu kila tajiri lazima awe na wakili, si ndio? Wa kumtetea yale mali yake. Na je, yule wakili huwa anapata pesa ngapi kutoka kwa yule tajiri ili aendelee kuwa wakili wake? Kwa hivyo ile njia ya kumuonyesha mtoto pale atakapofika, lao atasoma, ni njia muhimu ya kisaikolojia ya kumtia yule mtoto motisha ili awe anapenda kusoma mchana mchana, usiku usiku. Siku ukichoka kula bodo utaitafuta biriani. Sijui tuelewana. Siku ukichoka, siku utakapochoka kukaa katika hiyo kiti ya plastiki, utamwambia ustadhi akuletee kiti cha sponge. Lakini kama wewe uko sawa na kukaa kwenye kiti cha plastiki na wala hakikuumizi, ustadhi hata una dharura ya kuleta kiti cha sponge. Na kwa hivyo ukichoka na ukiumia na yale unayoyafanya, mtoto ukimuonyesha kwamba kuna maumivu hapa, kuna maumivu hapa, na ukitaka kuepuka haya maumivu ni lazima kusoma na njia ukapata kuelekea ambayo inayofaa. Kwa hivyo D ya direction. Direction. Ukimwonyesha mtoto direction ya kupita katika maisha yake, hata kama ile direction ina mawe, ina mabonde, ina miba, ina vigae, atajua jinsi ya kunegotiate mpaka afike katika mwisho wake. Lakini kama hujui unapokwenda, hamna njia itakayokufikisha kule unapokwenda. Kama hujui unapokwenda, hauna njia, kila njia utakayofuata itakuwa sawa kwako, kwa sababu hujui pale unapokwenda. Kwa hivyo ni muhimu kumuonyesha mtoto, wewe leo ni mtoto, lakini wallahi usinaona hawa mabarobaro walioko hapa eh? Siku moja mtakuwa wazee kama mimi. Kama mupende msipende, hiyo ni kanuni ya maisha. Na hamna ubaya kuwa mtu mzima, ni neema, kwa sababu wengine hawawi watu wazima, wanakufa kabla hawajazeeka, ama sivyo? Ndio maana wanasema mvutaji sigara ana mambo matatu ye. Kwanza, hawi mtu mzima, anakufa kabla hajazeeka sababu ya sigara. Pili, hakuna mwizi anaingia kwake kwa sababu anakohoa siku wote, mwizi haingii kwake. Sawa sawa na mambo mengine. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu, yani kukua mzee si shida, ni sawa, lakini kuwa mzee alafu you're stupid. Ushaona wazee wajinga? Ushawahi kuona wazee mjinga? Yeye ana miaka 70 bado anafikiria kama ana miaka 15. Alafu kikana akwambia mwanangu, mimi nilipokuwa barobaro mimi. Mavule. Wakiniandama wenyewe. Utanyamtewe. Mjinchi ya nchu hapa hatoki. Ufio. Ana miaka 80, namwambia sasa hiyo ulifanya ulipokuwa miaka mingapi? Na hiyo miaka 80 wafanya nini wewe shenzi? Unafanya nini? Lakini yule mzee aliyesoma, kila akiwa mzee ndio anakuwa mtu bora zaidi. Kila msomi akiwa mtu mzima ndio anakuwa msomi mtamu zaidi, kwa sababu elimu na experience sasa. Ama sivyo, ukisikiza darasa za wasomi wazee unaona raha, isn't it? Kwa sababu hawatumii tu elimu ya vitabu, wanatumia elimu pia ya maisha. Watoto lazima wapewe ile perspective ya kwamba elimu inamfanya nini mwanadamu, inampa thamani gani mwanadamu. Hakuna uwekezaji ulio bora katika maisha ya mwanadamu kama uwekezaji wa elimu. Kila uwekezaji unafilisika.
Pesa zinafilisika, ubunge unakuponyoka, uraisi unaisha, ufalme unaweza kuisha, lakini ukisoma umesoma mpaka maisha kuisha. Ukiwa umesoma mpaka ufukiwe, wewe ni msomi. Hakuna mtu anaitwa former professor, former mufti, former ustadhi. Ushasikia hivyo? Yaani ulikuwa jana ni ustadhi, leo si ustadhi tena. Ulikuwa jana professor, leo si professor tena. Lakini kuna former MP, kuna former governor, kuna former president, kuna former former. Kwa hivyo mtoto lazima aelewe kwamba kuna investment nyingine ni za maisha, kuanzia ulipoanza mpaka utakapomaliza maisha yako. Hiyo haifilisiki, na investment hii ni investment ya elimu, na kila ukiwa mtu mzima ndio unakuwa mwenye thamani. Ukienda hospitali ukiambiwa daktari atakayekufanyia operation ana miaka 60, unasema alhamdulillah, huyu jamaa ajua kazi yake. Lakini ukiambiwa ni yule alimaliza Nairobi University jana, huyo sijakata makasi ndani ya tumbo. Tumeelewana? Njonjo ilikuwa akipanda ndege akiuliza pilot ni Mwafrika ama ni mzungu, akiambiwa ni Mwafrika hushuka. Sema Mwafrika alipeleka ndege lini? Alipeleka ndege, imani yake ni kwamba Mwafrika alikuwa hawezi kurusha ndege. Hakupanda ndege inayopelekwa na Mwafrika mpaka alikufa, hakuweza. Mwingine anasema umri wake gani? Ah, huyo hawezi kunirusha huyo, hataniangusha katikati ya njia. Lakini ukiambia ni pilot ameruka ndege miaka 30 iliyopita, alhamdulillah. Lakini swali nauliza, kwa nini sisi tunaamini dereva na hata hatumjui, na tukaingia kwenye basi tukakaa na starehe? Kwa nini unaamini dereva na hata humjui umri wake, experience yake? Unaingia kwenye ndege unaenda Hajj na haujui anakupeleka kwenye ile ndege ni mtu gani. Lakini kwa nini? Na kwa nini usiamini kwamba Mwenyezi Mungu maisha yako anafanya kufanya bora hata kama bado hujayaona yatakuwa bora tu, na ukaamini kwamba itakuwa bora? Kwa hivyo ni muhimu sana watoto wetu watolewe zile kutu za kisaikolojia katika akili zao, ili kusudi wajue kwamba hii maisha ni investment. Hii maisha ni investment. Kuna watu wengine wanakuja hapa ulimwenguni hawaishi mpaka wanakufa, hawajaishi bado, hawajaishi, wanakaa hapa miaka 70 bila kuishi na wanakufa mwisho. Wanasema mahali penye utajiri mkubwa sana ni maziarani. Kuna utajiri mkubwa sana kwa sababu katika yale maziara kuna watu wangekuwa maalim lakini hawakusoma. Mungu aliwapa akili, wangekuwa ni wataalamu wakubwa sana, lakini wamekaa hivyo hivyo mpaka wamezikwa. Kuna watu wangekuwa ni matajiri kweli kweli, wakasaidia umma kweli kweli, lakini hawakujituma mpaka wamekufa. Kuna watu wangekuwa watu wengi wanaishi, wanakuja duniani na hawaishi. Wanasema maisha yamejengwa na L4. L4. Hii ni rectangle, hii si triangle, rectangle, pembe nne, pembe nne. Pembe ya kwanza ndugu yangu, live, ishi. Usijaribu kuishi, ishi. Ishi. Wewe wajua kwamba wakati huu wa sasa watu wanalala kwenye vitanda, kukiwa baridi nje kitanda kinakuwa joto, na kukiwa joto nje kitanda kinakuwa baridi. Umeshawahi kulala katika kitanda kama hicho? Umeshawahi? Wangapi wameshawahi kulala katika kitanda hicho? Kitanda kinabadilika kulingana na weather. Ikiwa kuna baridi kitanda kinakuwa joto joto. Ikiwa kuna joto kitanda kinakuwa baridi. Wangapi wamelala kama hiyo? Wamekalala kitanda kama hicho? Allahu Akbar, bado hamjaishi. Jaribu kuishi. Jaribu kuishi. Wewe unajua kuna misala bathroom zile zina steam, yani ukiingia. Wangapi washaingia? Kama hujaingia wewe hujaishi bwana, ishi. Ishi. Ni joke, but what I'm trying to say ni kwamba mwanadamu lazima aivunje ile minyororo iliyomshika chini, na mnyororo mkubwa sana. Hakuna prison mbaya zaidi kama prison ya akili yako. Hakuna prison mbaya zaidi kama prison ya akili yako. Kujipatia uhuru kwanza ni uipatie uhuru akili yako iweze kufikiria vile inavyostahili kufikiria na kufikia pale panapostahili kufikiwa katika maisha. E, tumefika E. Tumefika E, ama hatujamaliza zile L nne, si ndio? Live. L ya pili, love. Ahibba linasi ma tuhibba linafsika. Love. Na mtu wa kwanza kumpenda ni kujipenda wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi kumpenda mtu kama wewe hujajipenda. Ukimpenda mtu bila wewe kujipenda unaangamia, kwa sababu unamfikiria yule mtu zaidi kuliko kujifikiria wewe, na baadaye ndio unaingia katika madhara na yule mwenyewe anafurahia. Kwa hivyo ni muhimu kwanza katika kujipenda, ujipende wewe mwenyewe. Wanasema starehe unajipatia wewe mwenyewe. Kwa nini unajinyima shekhe?
Kwa nini unajinyima ambapo Mungu ana mbio, ana mbinu na ana riski, ana baraka, anambariki kila anayetaka baraka zake. Unakuta kule kulove, yani kujipenda wewe mwenyewe. Alafu L ya tatu ni learn, kusoma. Kusoma, learn. Ya muhimu zaidi ni L ya legacy. Kuna wengine huja hapa duniani wakaondoka na wakasahuliwa hapo hapo. Hapo hapo. Kuna watu wengine wakikata roho, ile familia ama wale marafiki huita madaktari watano kuconfirm kama amekufa ama hajakufa, kwa sababu huyu aliyekufa ni mtu mwenye thamani. Na kuna wengine kabla hata hajafunika macho wanamfunika kwa lazima, yani hata hajakauka kauka. Mara nyingine kuna maiti wengine ukienda hata bado moto moto, na habari za kufa zishafika mbali sana, kama ambavyo alikuwa mgoja afe. Na kuna wengine sasa, msiseme bado, labda anaweza kuamka, ngoje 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 ngoje, msilie, msitoe sauti, bado bado, ngoje ngoje ngoje, mbona mkono wake bado watetema tetema hivi kidogo, bado bado kuna moto hapa kifuani, bado jamaa ashakufa, lakini hawataki afe. Sasa wewe ukifa, je, jamaa watakuna wengine uzikwa chap chap washasahauliwa. Na kuna wengine subhana, mazishi yanacheleweshwa, anacheleweshwa, anacheleweshwa mpaka sema haya jamaa tumpekeni huyu, anapelekwa. Kuna bwana mmoja alikuwa mkorofi sana katika kijiji chake, korofi, kila mtu anaudhika kwa sababu yake. Sasa siku moja akafa yule bwana, watu wakafurahi kweli kweli, one problem is solved, huyu ashakufa huyu jamaa. Lakini siku ya mazishi kukaja watu wengi kutoka katika vijiji vingine kumzika. Hao jamaa wa kijiji chake wakakasirika, yaani hao watu hawajui huyu jamaa alikuwa mshenzi huyu, pumbavu huyu, huyu mtu alafu wamekuja kumzika wote. Lazima tutawaambia. Wakaenda wakauliza, wauliza moja moja, mbona mmekuja kumzika? Hamjui huyu mtu? Hamjui mtu huyu, mtu mbaya, mbona mmekuja kumzika? Wakamwambia hatukuja kumzika, tumekuja kuhakikisha kwamba amekufa. Hatukuja kumzika sisi, tumekuja kuhakikisha kwamba amekufa. Tulikuwa tunataka kuona kwa macho yetu kwamba amezikwa huyu jamaa. Kwa hivyo mara nyingine katika maisha your value is very important. Sawa sawa. Twende katika L ya 4 ni legacy. Wewe utaishi kwa miaka mingapi baada ya kufa? Mimi na wewe leo mpaka kila wakati tunasema Imam Shafi, Imam Malik, Imam Hanbali, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Ibn Khaldun, Ibn Ghazal, hao hawajafa, si ndio? Japokuwa wamekufa lakini bado wako hai. Na je, wewe utatajwa mara ngapi ukishakuwa ushakufa? Ni kitu gani wafanya leo ambacho kitahakikisha ukifa utakuwa bado uko hapa duniani? Ukifa itakuwa bado upo hapa duniani. Watu wakizungumza juu ya uongozi bora, uongozi imara, ongea balance, huwezi kuzungumza lecture hiyo bila kumtuma Omar bin Abdul Aziz radhiallahu anhu. Huwezi, lazima useme. Hauwezi kusema vitu kujua jinsi ya kusaidia jamii. Hawa ndugu zetu wana Mother Teresa, lazima useme vile alivyosaidia ulimwengu, lazima. Mpaka leo watu wanamtaja. Na wewe je, ukifa? Kuna wengine hata wana watoto wao hawawataji. Sasa ile value becomes very very important. Twende E kwa sababu ya wakati naona saa 4 imefika. E tunasema engage, yani ingiliana nao wale watoto. Huwezi kubadilisha watoto kwa kutumia remote control. Huwezi kubadilisha mwanadamu kwa remote control. Huwezi kumbadilisha mtu mpaka uwe karibu na yeye. Na wale watoto unacheza nao mpira, unatoa nao anashid, unawatembelea majumbani, at the end of the day wanakuona wewe unajali maslahi yao. Engage. F, nasema F, focus, yani tizama kesho, usijali mambo ya jana, ya jana yamepita, kwetu chobario. Ya jana yalipita, wali wa jana ni wa jana, kwetu chobario lipicha. Hasa ya kesho, yoyote anayefikiria kesho, jana haimsumbui. Lakini ukifikiria sana jana, basi wewe kesho hutoiona, kwa sababu jana itakukamata. Wanasema jana ni historia, kesho iko mikononi mwa Allah. Unalolifanya ni hivi sasa, wewe unafanya nini? Kwa sababu ukiwa unafanya mazuri leo, kesho inakuwa automatically nzuri. Lakini ukifanya hufanyi mazuri leo, kesho inakuwa hatari na hugeuki ukawa hariri, kwa sababu wewe una jeuri na kiburi. Amekulani Mola Kahari, wewe ni mtu ambaye una hatari, na hili ni lazima tulikariri, kwa sababu wewe huwezi kusonga mbele kwa sababu una jeuri. Sijui tuko pamoja?
Kwa hivyo ni muhimu sana katika kuingiliana na wale wanafunzi, huo unaingiliana kulingana na kiwango chao. Wanasema ikiwa wewe ni mrefu sana na mtoto ni mfupi, shuka chini ya kuone macho yako unapozungumza naye. Shuka, shuka chini. Huwezi kumpa mtu advice ikiwa muangalia hivi, unamtisha na muogopesha kwamba wewe ni mkubwa kuliko yeye, hawezi kusikiza maneno yako. Lakini ukiteremka katika kiwango chake yule mtoto, inakuwa sasa mnaonana macho kwa macho, na inakuwa rahisi kusikilizana kwa sababu sasa mko katika kiwango kimoja. Yaani ni lazima mwalimu aangalie kiwango cha wanafunzi wake wakati wa kuingiliana nao, na aingilie nao kila siku, kila wakati. Nitaka kurudia, huwezi kubadilisha tabia ya mtoto kwa kutumia remote control. Ni lazima uwe karibu na yule mtoto, ujue naenda vipi, anasema vipi, nazungumza vipi, maoni yake yako vipi. Grow, grow. Kuwa. Maana ya maisha ni kukua, na ukikua ndio umejitambua, utakuwa mtu wa murua, na ulitakalo litakuwa, na maisha itakuwa poa, kwa sababu wewe unakuwa. Usiwe kama jua, unakuwa. Kuwa ni haram. Jumatatu yako iwe sawa na Jumanne, kwa sababu Jumatatu si sawa na Jumanne. Ni lazima kuwe na maongezeko. Wajapanizi wanaojulikana kama watu wanaoendelea kwa kasi ulimwengu wa leo, wana falsafa wanaita kaizeni. Kaizeni yamaanisha kwamba kila siku lazima kuwe na tofauti katika maisha yako, mfuko wako, kichwa chako, elimu yako, maingiliano yako, kwa sababu mwanadamu anakuwa vile anavyokuwa kwa kulingana na watu anaowajua. Sijui tumeelewana? Unakuwa vile unavyokuwa kutokamana na watu unaowajua. Hawezi kuwa tajiri kama unawajua wote maskini, si rahisi. Wewe una shida, umeweka WhatsApp, hakuna anaweza kukupa hata shilingi 100. Utapata wapi msaada? Lazima uchanganye. Unajua huyu kwa sababu ana pesa, unajua huyu kwa sababu ana elimu, unajua huyu kwa sababu ana serikali, unajua huyu, ili ukipatikana shida wajua nani utazungumza naye. Mtu pweke ni uvundo, unuka, na yanasimama kama maji yanayosimama, yasipotembea hunuka, yanakuwa chanzo cha maradhi. Maji yanayosimama yananuka na yanakuwa chanzo cha maradhi. Na mwanadamu asiyekuwa ananuka. Wewe Jumatatu, Jumanne, mwaka jana, mwaka huu, mwaka ujao, yani wewe ni mtu yule yule, hamna tofauti yoyote. Hata ukienda katika daura ukijisimama, watu wanajua atasema fulani, huyu atasema sema, atasema tu ansema hivi, wewe unasema tu. Kwa hivyo hata hujaanza tushakujua, tukujua si wewe. Watu watatamani kujua sasa umepiga hatua gani, sasa umepiga hatua gani, sasa umepiga hatua gani. Usipopiga hatua basi unajiua. Usipopiga hatua, unajua kuna watu wanakufa kabla hawajakufa, kwa sababu ukiacha kukua wewe ushakufa. Hata kama una miaka 15 ushakufa, kwa sababu wewe umekataa kukua. Wewe ni mwalimu lakini hausomi hata kitabu kimoja, hata hadithi moja kila siku, hausomi hata aya moja kila siku. Wewe elimu yako ni ile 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 kila wakati. Hata wanafunzi washakujua, huyu atasema nini alislamu nadhifu sasa hivi. Huyo ndio hadithi anayojua peke yake. Kwa hivyo watoto wanangoja huyu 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 alislamu nadhif fatanazafu baina, hiyo ndio anaijua peke yake jamaa. Lakini wanafunzi wakijua kila ukija unakuja na chombo kipya, kila ukija unakuja chombo kipya, wanasema mwalimu wetu anakuwa, si ndio? Na sisi ni lazima kukua, lazima tuna match ile level ile ya mwalimu. Sijui tumeelewana? Muhimu sana ndugu zangu. Alafu anasema sasa mimi nikisema jina lako wewe ni nani? Sema mimi ni mwalimu. Ama hata kusema mimi ni ustadh, ipi bora, mwalimu au ustadh? Yote ya sawa. Haya, jina lako wewe ni nani? Wewe unasema mimi ni mwalimu, mimi ni maalima, eh? Mimi ni mwalimu. Jina lako wewe ni nani? Aliyekuumba ni nani? Mungu mwenye enzi. Wanafunzi, sema wanafunzi wanitegemea, wanafunzi wanitegemea, mimi ni mwalimu. Wanafunzi, mimi ni mwalimu. Wazazi, wazazi wanitegemea, wazazi wanitegemea, mimi ni mwalimu. Jamii, jamii yanitegemea, jamii yanitegemea, mimi ni mwalimu. Masomo mazuri sana, masomo mazuri,
Mazuri sana, masomo mazuri.
Masomo mazuri sana, masomo mazuri.
Masomo mazuri sana, masomo mazuri.
Ukisoma kwa kusikia utapata 20%.
Ukisoma kwa kusikia utapata 20%.
Ukichanganya kuona utapata 50%.
Ukichanganya na kuona utapata 50%.
Ukiandika mwenyewe utapata 90%.
Ukiandika mwenyewe utapata
Ukifundisha mwengine utapata 10%. Jina lako wewe ni nani? Jina lako wewe ni nani? Mimi ni mwalimu. Jina lako wewe ni nani? Mimi ni mwalimu. Aliyekuumba ni nani? Mungu mwenye enzi. Watoto, watoto wanitegemea, watoto wanitegemea, mimi ni mwalimu. Sallu ala nabi. So nakuta hiyo ndio utamu wa kuwa mwalimu, ama sivyo? Watoto lazima watabasamu, ama sivyo? Elimu ikiwa tamu watoto hawamalizi hamu. Lakini elimu ikiwa sumu mambo yanakuwa magumu. Okay? Na mwishowe wanakulaumu kwa sababu wewe ni mwalimu, na kisha wanakupa jina kwamba wewe umekuwa dhalimu, maisha yao umedhulumu, si ndio? Hutaki kupeleka gurudumu, na unajua alilosema Karimu, kusoma kwetu ni muhimu, lazima imetu lazimu. Yani watoto lazima wawe watakuwa na nia. Tuko pamoja? Wakati umeenda mbali, nimefika E, si ndio? F una focus, unaweka mbele. G una grow, una grow. Hubaki kuwa mtu yule yule, H ni habits, harakati. Harakati, harakati. Watoto lazima wakuone una harakati nyingine nyingine huko nje pia, unatoa madarsa, unafundisha watu, unaenda madaura, unaenda ijtimai, unaenda wapi. Watu wanajua mwalimu wetu ni mwalimu ambaye ana harakati nyingi sana, si mwalimu tu wa kulalalala ovyo ovyo na baadaye kuja asubuhi kututandika vikoto. Ni mwalimu ambaye ana haraka, ana haraka katika jamii, anabadilisha jamii, ile thamani yako inaongezeka. Okay, kwa sababu ya I imani, interest, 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 I imani, imani, interest, imani, imani, interest, kwamba kujenga ile matakwa inaitwa law of expectancy, yani sheria ya kwamba wewe unataka, unataka, unataka nini? Unataka kusoma, unataka elimu, na elimu inakuja. J, don't judge yourself harshly, usijihukumu vibaya, kwa sababu kila mtu anafanya makosa. Ukifanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Mara nyingine makosa yanakuwa mwalimu, yanakufundisha uwe mtu mzuri zaidi, kwa sababu ukianguka chini, anguka ukiangalia juu. Ukiangalia juu unaweza kusimama ukawa mkuu, lakini ukiangalia chini ukianguka ukiangalia chini, basi unabaki chini. Lazima ukianguka unaangalia nitasimama vipi tena ili kuwa mtu bora zaidi. Na katika elimu hii inakuwa mzuri sana, kwa sababu watoto wanaona ile kufeli sio mwisho wa kusoma. Mara nyingine kule kufeli ndio kuna kufanya unajitambua wewe utakuwa unaweza kusoma njia aina gani. Okay? K ni lazima J, judge. Usijihukumu vibaya. Kila mtu hufanya makosa. Usikubali makosa yako ya jana yakakuharibia maendeleo yako ya kesho. Usikubali makosa yako ya jana yakaharibu maendeleo yako ya kesho. Makosa ni mwalimu, soma kutokamana na ile makosa, alafu kesho uwe mtu bora zaidi kuliko ulivyokuwa jana. L, learn. So, K nimesema be kind, kuwa na imani. Kind, kuwa na imani, kuwa na imani. Imani juu ya maisha yako na imani juu ya wale watoto nao wafundisha. Imani, kuwa na imani ni kuhakikisha kwamba wewe pia unabadilika. Wewe fikiria umekuwa mwalimu miaka 30 hivyo, ukikaa kwenye jamvi umekaa hivyo hivyo mpaka watoto wako wamekuwa, siku nyingine wanakuja wanakuona tu pale pale. Si unasikia kitu kibaya hapa na Roman? Jamaa, huyu mwalimu wetu vipi? Yaani kuanzia sisi tuko watoto yuko hivi hivi, hakuna mabadiliko katika maisha yake. Kijumba kile kile vipi bana? Watu wanapeleka ndege, wewe unapeleka baiskeli alafu unasema uendelee. Umeendelea wapi wewe? Wewe fanya bidii bwana, fanya bidii, kwa sababu ile shakhsia yako na level ya maisha yako ina athari katika wanafunzi wako. Wanakuona wewe ni mwalimu progressive. Mwalimu progressive, mwalimu na unajikuza. Mwalimu wetu tulianza naye akiwa ni mtu wa ibtidaia. Sasa hizi nasikia ansharudi Umma University yako na bachelor. Ana degree sasa, ametoka kulia sasa. Mwalimu wetu sasa hizi ameenda Malaysia, anafanya maje. Kuwa ndugu yangu, kuwa. Kuna mambo mengine hayana gharama, unaweza kukua bila kuwa na senti, unaweza kukua. Usikubali kuwa mtu yule yule umri wako wote. Hiyo inakupatia udhaifu kama mwalimu, kwa sababu kama ulikuwa unajua jinsi ya watu kuendelea, wafundishe wanafunzi kuendelea, kwanza ungejiendeleza wewe mwenyewe. Lakini wewe umekataa kujiendeleza, utaendelezaje hao wanafunzi? Tumeelewana? Kwa hivyo ni muhimu kuwa na ile impact katika maisha ya watoto. L, learn. Jifunze.
Jifunze, nijifunze nini? Jifunze kila ambalo hukijui ili upate kukijua. Okay? M, motivate, kuwa na motisha. Katika usomeshaji kunatekana motisha. N, never give up. Usikate tamaa. La tahnat min rahmatillah. Usikate tamaa hata kama umefika miaka 90. Hata kama umefika miaka 90, usikate tamaa. Maisha yanaweza kubadilika wakati wowote, lakini hayabadiliki mpaka uyabadilishe. Hayabadiliki, hayawi mpaka uyafanye, hayakui mpaka uyakuze. Lazima, ila it doesn't happen until you make it happen. Haifanyiki mpaka wewe ufanye, ndio baadaye inaweza kufanyika. Kwa hivyo move, jaribu kuwa unasonga mbele na wanafunzi ndio wanasonga mbele. O, kuwa na objective, kuwa na shabaha, kuwa na hadaf, kuwa na lengo. Ishi maisha ya lengo. Wanasema purpose of living is living purposeful life. Maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. Maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana, yenye maana. Sasa ikiwa yale maana ya maisha yako umeyazingatia na umeyatilia mkazo, basi kusonga mbele inakuwa ni rahisi sana. Patiliza, be patient. P, patience. Patiliza kabla hujapatilizwa. Patiliza kabla hujapatiliza. Patiliza kabla hujapatiliza. Kuwa mtu unayetibu dalili, usingoje maradhi yakapevuka. Usingoje mtoto amekaa miaka 3 katika madrasa yako hajamaliza hata juzul amma, sasa ndio aanza kubabaika babaika kuanzia mwanzo. Mbona huyu asongi? Mbona huyu asongi? Usimgoje mpaka kupoteza muda mwingi sana mpaka anataka kukimbia, sasa anaona hashiki kitu, ndio unaanza kuchukua hatua. Wanasema usiwe gari la mzima moto, usiwe gari la kuzima moto. Don't be a fire extinguisher. Be proactive. Angalia zile dalili, huyu mtoto ameshaanza utukutu, huyu ashaanza ushenzi, huyu ashaanza kushuka chini kiwango cha elimu. Sasa unachukua hatua haraka, usingoje mpaka imekuwa mbaya. Wazazi wengi hungoja mpaka mtoto amekuwa teenager ndio ataka kumrekebisha. Mtoto harekebishwi akiwa teenager. Mtoto hurekebishwa akiwa chini ya miaka 8. Kwa sababu mwanadamu shaksia yake inajengwa katika miaka yake 8 ya mwanzo. Vyovyote ulivyo hivi leo imetokamana na msingi uliojengwa katika maisha yako ulipokuwa miaka kabla miaka 8. Miaka 8 ikipita inakuwa conceptual years, unakuza ile foundation iliyojengwa. Na mtoto kumrekebisha, humrekebishi ati mwanafunzi ameshakuwa barobaro sasa, humpigi tena, atakupiga pia wewe. Sasa inakuwa kule chini kule, kumtengeneza ni huku chini. Samaki mkunje angali mbichi, chuma kigonge kingali moto, udonge ufinyanze ungali maji, na mtoto mrekebishe ngali mdogo. Kingoja ashapevuka, akili ishajaa mambo mengi, ashatia mambo mengi kwenye akili. PlayStation iko hapo ndani, vipindi vya television iko hapo ndani, YouTube iko hapo ndani, Instagram iko hapo ndani, Fitna book iko hapo ndani. Sasa hiyo nguvu yako moja itatosha nini? Haitoshi. Lakini ukimpata pale mapema inakuwa rahisi kumrekebisha. Tuko pamoja? Q, kadiria, have quality. Hakikisha kila unachokifanya ni kitu kina quality. Usikubali tu mambo ya kawaida kawaida, kuwa na quality. Kuwa na quality. Unaenda katika hizi madrasa ya Turki hizi, utafikiri uko university Sheikh. Allahu Akbar. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Tala al-badru alayna min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma daa lillahi. Sallu ala nabi. Time yangu inaisha. R R R R R R, tunaenda kwa R R. Unakuwa unajenga relationship, uhusiano na wale wanafunzi wako, unajenga uhusiano, bali na mwalimu kuwa na uhusiano mwingine wa urafiki hivi, uhusiano wa murabi hivi, kuwa na uhusiano mwingine ambao yule mtoto atakuwa anakuthamini kwa sababu si mwalimu tu, bali ni hata siku akikosa chakula nyumbani kwao waweza kumpa shilingi 5 akienda kanunua mkate. Kwa hivyo anajua huyu mwalimu wangu ana imani na mimi. Amekuja na kikanzu kimeraruka raruka, unamsikitikia, unapita mahali pa mtumba, unamnunulia ka shilingi 200, unamwambia badilisha hii kanzu. Imejaa viraka vingi vingi sana. Amekosa kitabu. Ujenga ule uhusiano, unasema relationship, R for relationship. S S S sacrifice. Jitolee, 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 sacrifice. Jinyime yale mazuri ulionayo leo upate yale unayoyataka kesho. Jinyime, jinyime usingizi, Jinyime mankulati ile utaka kununua kitabu cha Ibn Taymiyyah kusoma ama mwalimu mwingine na kina ghali. Jinyime kile ambacho ni cha chini upate cha juu, kwa sababu huwezi kupata vitu vyote kwa mara moja. Bila kujinyima hauwezi kusimama. Bila kujinyima hauwezi kusimama, na wala hutapata neema, utakuwa unarudi nyuma kwa sababu hutozipata rehema. Hili alisema ni Karima, ni lazima kujisukuma kwa sababu maisha ni lazima yawe mema. Sasa ni muhimu sana kwamba wewe unafanya yale yanayotakikana. Time, wakati. Hebu rudieni hivi nitakaposema. Rudieni hivi nitakaposema. Rudieni hivi nitakaposema. Ukijali sekunde, dakika zinajitizama. Ukijali dakika, saa inajitizama. Ukijali saa, siku inajitizama. Ukijali siku, mwezi unajitizama. Ukijali mwezi, mwaka unajitizama. Ukijali mwaka, maisha yanajitizama. Kwa hivyo take care of your time, kwa sababu ikipita imepita, hairudi nyuma. Sawa sawa. You understand, elewa kwamba hakuna mtu atakaye kubadilisha, ni wewe ndio mwenye jukumu la kujibadilisha, alafu badilishe wanafunzi wako. Elewa hilo, elewa hilo kwamba ukingoja watu wakufanyie yale unayotaka, unaweza kungoja milele. Unaweza kungoja milele. Mambo lazima uyafanye wewe mwenyewe, lazima uyafanye wewe mwenyewe. Sijui hapo nani anataka shilingi 50? Nani wataka hii shilingi 50? Nani wataka hii shilingi 50? Nani ataka shilingi 50? Ngoja niangalie pengine. Nani ataka hii 500? Pengine 50 ndogo. Nani ataka hii 500? Nani ataka hii 500? Nani ataka hii 500? Hungoji kuletewa, unakuja kuikamata shekhe. Shekhe umechelewa basi. Lakini utapata hii 50. Katika maisha ungoji vitu vikujie pale ulipo. Unatoka unaenda kuzifuata. Hawezi kuendelea kwenye kitanda rafiki yangu, haiwezekani. Unless wewe ni mganga basi sasa. Lakini hauwezi kuendelea kwenye kitanda, lazima utoke nje huko, si ndio? Upambane na maisha na alafu nafika mbele. Tuko pamoja. W V value, ile thamani. Vumilia, mambo yatakufikia, yatatulia. Vumilia, mambo yatatulia. Value, kuwa na value, kuwa na value, kuwa na thamani na maisha yako na umri wako na kesho yako na wanafunzi wako na jamii yako. Usikubali vitu ambavyo vitachukua thamani yako, usikubali. W, wekeza, wekeza, okay, Create wealth, wekeza. Kuwa kuku unafukia na nyuma, huli kila kitu leo. Struggle katika maisha kutengeneza capital ya kukupatia uhuru wa maisha yako. Usile kila kitu. Sheria ya kuishi ni 20 60 20. Kila unachokipata hata kama ni shilingi 100, 20 peleka kwa kazi ya Allah, 20 nyingine weka mahali ya kesho, ile 60 peke yake ndio itumie. Sasa ikiwa unatafuta hii formula hii kwamba wewe kila pato lako 20 unampa mtu anayehitaji zaidi kuliko wewe, 20 nyingine unaiwekeza, unaiweka, alafu unacheza na 60, unacheza na 60. Baada ya miaka 10 utakuwa umefika mbali. Utakuwa umefika mbali. Lakini ikiwa wewe leo leo tu kila upatacho chote ukimeza, rafiki yangu, utakuwa mtumwa wa wengine. Kwa mara nyingine usipotekeleza ndoto yako, utakuwa unasaidia wengine kutekeleza ndoto yao. Ni lazima kufanyia kazi ndoto yako pia, ili siku moja ing'are. Na nyota haionekani mchana, nyota huonekana usiku. Ni wakati unapata shida ndio unajua thamani ya maisha yako, ndio unaona nyota usiku wakati wa giza. Na wakati ule mambo yamekufinya, ndio wakati sasa kupambanua ni njia gani njema ambayo utaipitia. Okay? Wa X X, nenda extra mile.
W umesema
Wekeza wealth, create wealth.
Wealth. Create wealth. Create wealth. X, nenda extra mile. Mungu huu ulimwengu amefanya mkubwa sana. Kama hapa Mere hapa kutoshi, nenda Mombasa. Kama Mombasa kutosha, nenda Lamu. Siku nyingine tunazungumza na ndugu zangu, nawaambia wallahi wale wa Somali walifanya kazi nzuri kututoa kule makwetu. Maana yake tungelikuwa malulu mpaka leo. Kule kutolewa. Unajua refugees ndio watu ambao wanasonga mbele zaidi kuliko jamii nyingine. Ukienda Amerika, kwa sababu ule utungu wa kutolewa kwao wanafanya bidii zaidi. Ule utungu. Na sasa pia mimi na wewe tutakatufikiria salala, baba yangu alikuwa maskini. Babangu maskini. Mimi pia maskini. Wanangu yasi pia baba maskini salala. Hiyo kutaka mwenyewe hiyo sio Mungu hiyo. I mean, you have to work hard. Lazima katika maisha uwe na msukumo na lengo kwamba mimi nimebaki hapa hapa, elimu yangu ya elimu, basi na hawa wanafunzi wangu nisiwafanyie bidii, nikawatafutia ma scholarship, nikafanyaje wakasonga mbele. Lazima uangalie kesho. Kesho inaamua leo unafanya nini. Jana usisahau. Mara nyingine nataka tufuate falsafa ya penseli. Penseli si penseli kwa sababu imechorwa maua nje. Penseli ni penseli kwa sababu ndani kuna kitu kinaandika. Ukiotoa kile kitu kinachoandika haitwi tena penseli, haitwa kibao ama kijiti. Ni penseli kwa sababu inaandika. Na sisi si sura zetu na mambo yetu ambayo yanajenga maisha yetu. Ni tabia zetu. Afadhali uwe mbaya wa sura lakini tabia zako ni nzuri. Kuwa kama penseli. Penseli ina nini? Ina raha, ina raba. Ikifanya makosa ufuta, na wewe fanya makosa utafuta. Take risk. Jaribu, jaribu. Angalau utawaambia watoto wako nilijaribu. Lakini ukibaki tu hapo alafu akuulize babu salala, babu tukuja kwako atachaya, maisha yangu yamekuwa magumu miaka 60 80, salala. Angalau kama unaweka 20 tutaelewa. It's important katika maisha. Al-mu'minu al-qawiyu khairun
Ahabu ila Allah min al-mu'min.
kabisa, muhimu sana kwamba struggle yetu kama walimu ni kukua, si kubaki pale pale. Umesomesha chuoni, usomeshe na madrasa, usomeshe na college kulia, usomeshe na university. Siku moja uambie watu safari yangu imekuwa ndefu, nilianza alifube kwa ujiti kwenye jamvi, kwenye mti, na sio mambo ya ati ya ati. Hili ni jambo ambalo halina sharuti. Mola wetu aliye baruti jabaruti. Leo nina ng'ara na kuruka na kuwaka kama baruti. Sitaki kubaki tiati, hata sitaki kuwa katikati. Mimi nataka kuwa mtu ambaye ni mufti. Tumeelewana? At the end of the day you go up there, si ndio? Kwa sababu ya wakati unakwenda. Wewe kuwa kama penseli. Penseli haiandiki yenyewe mpaka ishikwe. Huwezi kufaulu peke yako. Tafuta watu wa kusaidia kufaulu. Hakuna aliyefaulu peke yake. Hata Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Khadija, akawa na Zaid, akawa na Abubakar, akawa na Umar. Wewe Umar wako ni nani? Wewe Khadija wako ni nani? Ama una Hindu badala Khadija? Wewe sijui mnanielewa? Muhimu sana, hawezi kufaulu peke yako. Hebu piga kofi kwa kutumia kidole hichi kidogo, piga hivi, piga hivi. Sauti haitoki, si ndio? Lakini sasa ukiwa maustadhi wawili mmeshirikiana, ustadhi watatu, ustadhi wanne, ustadhi watano, mambo yanakuwa mazuri, si ndio? Na kuona chama chetu, si ndio? Tunasonga mbele. Kila tukiwa wingi mambo yanakuwa rahisi na kazi inakuwa rahisi, si ndio? Alafu penseli haiandiki mpaka ichongwe, si ndio? Na maisha lazima mara nyingine na kubana, lakini kila ukibanika ndio unakuwa mtu mzuri zaidi. Chuma mpaka kichomwe. Almasi kwanza ilikuwa jiwe, lilichomwa ndio kisha ikawa almasi. Dhahabu ilikuwa jiwe kwanza ikachomwa ikawa almasi. Na wewe ukichomwa usihuzunike, huo ndio wakati Mungu anataka ukue. Usiwe uta compromise ukabaki pale pale pale. Alafu iwai kuwa na yakini, yanmu. Kuwa na yakini kwamba mbio zako unazokwenda zitaleta natija katika maisha yako na maisha ya familia yako na maisha. Kuwa mwalimu mwenye yakini kwamba wewe unajenga mujtama, unajenga, najenga, najenga, najenga. Juzi nilifurahi sana, nilikuwa naenda Hindi kuzungumza na viongozi wa Lamu. Nimesema nini? Why? Nakuja why? Yakini, yan. Kiingereza tunasema yan, Y E A R N. Lakini yakini, yani kuwa na firm belief kwamba hujaribu unafanya. Kile unachokianza kukifanya kifanye na uhakika kwamba kitafaulu. Usifanye mambo kwa kujaribu. Maisha ni mafupi sana, hakuna kujaribu. Kwani una miaka mingapi ya kuishi hapa duniani?
Ni michache sana, si ndio? Kwa hivyo hamna nafasi ya kujaribu. Nafasi iliyoko ni kufanya na kuhakikisha imekuwa. Hiyo ndio nafasi, kuwa na akili, kuwa na ile yani, ha? Alafu Z, maintain your zeal, kuwa na energy ile, kuwa na nguvu zinazofaa, kuwa na nguvu, kuwa na stamina. Usiwe mwenye kuwa na unyonge katika yale unayoyafanya. Wewe hakuna mtu aliyefanana na wewe katika ulimwengu. Wewe ni special. Sema mimi ni special. Ah bwana, mwambie ustadhi mwenzako mimi ni special. Sema mimi ni special. Ah, wacha niwafundishe Kiingereza kidogo sijale. Sema good, better, best. Never rest until you are good becomes better and you are better becomes best. Don't be the least. You are born to be the first. You must defeat the rest because you are the best. Asema I am the best 10 times. 1 2 3 start. Sema I am the best mara 10. 1 2 3 start. I am the best. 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 Sasa ukiwa na ile hisia kwamba wewe ni the best. Ndugu zangu, wanasema ukikataa kunywa kutoka mfereji wa elimu utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Narudia tena, ukikataa kunywa kutoka mfereji ya elimu utakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Z ni zil, ni zil, ni zil, ni zil. Hakuna ziada mbaya, hakuna ziada mbaya. Fanya ziada na ziada na mwisho utafika unapotaka kufika. Shukran, jazakumullah khairan.
Hizi W tatu umetuambia why, what na hii.
When wapi? Nachukua time yako.
Haina shida. Okay, alhamdulillah. Kuna stima kidogo zimepotea. Mic. Ni kidogo tu stima zimepotea, lakini hopefully zitarudi inshallah. So since tuko nyuma na time kidogo, so just 5 minutes kama kuna maswali mbili tatu, alafu tuende breakfast inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Allah Subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sana jina ndio nimesahau,
Mujahid.
Mujahid. Tumeongelea somo zuri sana la psychology na mindset, positive mindset, ambao kwamba watu wengi hatupati.
Ndio. Aha. Alhamdulillah.
Mimi natoka Nairobi, lakini hili somo nimekuja kulipata hapa Malindi.
Ndio, mashallah. Malindi, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ni somo ambalo kwamba linahusishwa sana na wasomi wa
Naam. Wa kizungu.
Mungu. Sisi kama maustadhi hati, ndio maana mindset yetu inakuwa sana.
Alhamdulillah. Ya kabisa.
Kwa hiyo swali langu ni kuna somo, kuna jina linaitwa zuhud.
Zuhud.
Kwa Kiingereza wanasema detachment.
Detachment.
Yeah, sisi kama maustadhi tukisikia zuhud huwa tunaamini ni kule kujinyongesha na kuachana na mambo ya kidunia.
Kujinyongesha. Aha.
Na hata hivyo hivyo ukimtajia ustadh mambo ya world progress atakwambia lazima uwe zuhud, na anaweza kutajia kisa cha Thalaba, yule swahaba ambaye kwamba alienda kumwomba Mtume ampatie wealth, kisha akawa mbali na kuja msikitini na kuja kuswali. Lakini vile vile tunasahau kwamba pia kulikuwa na kina Uthman ambao kwamba walikuwa matajiri na kina Abubakar.
Uthman bin Affan. Aha.
Kwa hiyo wewe unawezaje kuexplainia connection ya zuhud na sisi kama maustadhi? Swali ya kwanza.
Sawa. Hilo la kwanza, sio?
Ya pili, sisi vile vile kama maustadhi, mzungumzaji anapozungumza kisha akakosa kutaja maybe yale mazungumzo yake connection na Quran au hadithi yoyote ambayo kwamba inahusiana na psychology na mindset, utasikia watu wanasema hata yule ustadhi hajataja haya na hadithi, hayo ni mambo ya kidunia. Je, kuna aya yoyote ambayo kwamba iko connected au hadithi na mambo ya psychology na Na mindset. Na ya pili hiyo. Kisha ya tatu na ya mwisho, mimi naamini hapa sisi maustadhi wengi tumeandikwa katika madrasa. Sasa huko nasikia maustadhi wameandikwa katika madaris, na ambao kwamba wanatulipa ni ambao kwamba hawajasoma, na wengine sisi tumesoma zaidi yao.
Naam, wanatulipa na sisi tumesoma zaidi yao. Na ukiangalia katika wasomi wa shule, maprofesa, madaktari, utakuta mtu ni daktari lakini ana chemist yake. Utakuta mtu ni mwalimu ana pale nani lake ya kuuza penseli, vitabu na nini, na wengine wengi. So hii ina maana kwamba sisi wasomi kama wa madrasa na tushafunza madrasa, ina maana baada ya miaka kadhaa mtu anafai kuwa na nini, na madrasa yake ambayo kwamba yeye mwenyewe ndiye anaisimamia. Kama mimi inshallah, na mniombee, nina nia ya kufungua madrasa yangu hapo mbele inshallah. Kwa hiyo ni advice gani utatupatia sisi kama maustadh ili tuweze kujisimamia na tukawa sisi ndio wenye kusema pale katika madrasa zetu na tukafungua madrasa zetu hapo future? Wa shukran lakum.
Wacha nijibu hili alafu lingine nitakuja kwa rahisi kabla sijasahau. Nianze ili ya mwisho ili iwe bora zaidi, maanake bado iko fresh eh. Hii ni kwa sababu ya falsafa ya elimu ambayo tunapata, sio maustadhi peke yake, hata watu wengi, wasomi wengi ambao wamesoma katika upande mwingine, unamkuta mtu ni profesa wa physics lakini hata gereji ya baiskeli hana. Amesoma engineering, amesoma mechanical engineering, lakini hata gereji ya baiskeli hana, kwa sababu kulingana na yeye elimu ni upate karatasi, alafu ile karatasi ikusaidie kupata kazi. Sawa sawa. Mimi nina PhD lakini sijaandikwa kazi mimi. Sijaandikwa kazi. Sina mshahara wa mwezi, mimi nina mshahara wa kila siku.
Sallu ala Muhammad.
Okay. Sina mshahara wa mwezi. Kwa hivyo ile mentality yako ikiwa elimu ni chombo cha wewe kukupatia maisha, basi itakuwa wewe ni mtumwa wa ile elimu. Elimu itakuwa inakutumia. Lakini wewe ukiwa unaona ile elimu ni kama barabara unapata kujenga maisha yako, basi wewe utakuwa unaitumia ile elimu. Sawa sawa. Kwa hivyo ni ile mindset yako ndio inasababisha ya wewe aidha ujifikirie kujikuza ama ubaki pale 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 pale. Hakuna madhara ya kuandikwa kazi, lakini uandike kazi na lengo kwamba mimi siku moja pia nitaandika mtu mwingine kazi. Mamangu ni mtu mzima sana saizi na pia amepoteza poteza network, lakini mara nyingine zikija huwa ananikumbusha, Asuman, mwisho wa mwezi nitasikilia. Namwambia, ah, mama, kwa nini una hamu sana mshahara? Watu wote wale watakao wanilipe mshahara, tatoa wapi sentizo? Maanake unaangalia, alhamdulillah mimi niko na skuli nne. Yani niko na Umurkura Junior, Sheikh alikuwa mwalimu wangu zamani kwa ule, niko na shule ya wasichana hapa hapa Ganda hapa, ukipita hivi Umurkura Girls, kuna Umurkura Boys ukifika hapa, alafu kuna Umurkura Park Road Mombasa, Nairobi. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa mimi ni boss, nimetumia elimu yangu kuweka mustawa wangu uwe mzuri, lakini nina wenzangu tunasoma pamoja, ni maprofesa wakubwa kuliko mimi, lakini bado wameshika choki Pwani University wanasomesha. Sawa? Maisha, na mimi nasema life is determined, maisha yanategemea choices zile ambazo naziweka. Na wengine wanafikiri ni shida mpaka uwe na milioni ndio utafanya investment. Unaanza kidogo kidogo kidogo. Si mfano mzuri labda, wajua hawa Wameru huja hapa Malindi hawana chochote. Kwanza ukamwona ameweka barabarani box la mogoka, watu wakanunua mogoka, ukishtuka amefungua kiosk. Na sasa hauzi tena mogoka, anauza mogoka na soda na gomba na bigiji na nini. Kisha ukishtuka amefungua duka, kisha ukishtuka ampata wholesale. Si ndio? Wanasema hii inaitwa katika sheria ya investment law of the ladder, yani unapanda step by step. Kwa hivyo mimi kila siku nawaambia mtu, nasema kwamba mtu yoyote anajifanya awe mtumwa wa elimu yake atakuwa mtumwa daima, lakini mtu ambaye anatumia elimu yake kuboresha maisha yake, yeye anakuwa mfalme wa ile elimu yake. Sawa sawa. Na ndio maana nikawaambia Siku hizi usiwaambie watoto someni mtapata kazi, kwanza hakuna kazi. Sasa by the way, kijana wangu needs to hear this also. Profit is bigger than salary. By the way, wajua kwamba ukiwa na biashara unamwogopa Mungu zaidi kuliko ukiwa umeandikwa kazi. Una duka lako umefungua asubuhi, hujui utapata wateja, utamfikiria Mungu, mfikiri, utaomba Mungu uombe. Lakini huyu aliandikwa kazi ajua tu afanye kazi asifanye kazi, mwisho mwezi atapata cheki yake, atamkumbuka Mungu, atakumbuka yule anampa cheki yake. Kwa hivyo ni muhimu sana kufanya zile investment za kimaisha. Karne ya 21 utafiti unasema huwezi kuendelea kama njia yako ya kupata mapato ni moja peke yake, hauwezi kusonga mbele. Na kisha mshahara huo unautumia kabla hata huja upate, lakini ile faida ya kila siku. Namshukuru Mungu amenifanya niwe mwalimu mzuri, labda ni mzungumzaji mzuri. Siku hizi mimi mapato yangu makubwa yanatokamana na uzungumzaji wangu, na nikizungumza naona raha vile nizungumze na nyinyi. Lakini imagine baada ya kuzungumza na nyinyi pia Ustaz Shami atanipa bahasha, raha gani hiyo? Unaona, unafanya kitu unachokipenda alafu watu wanakulipa. Unafanya lecture katika conference ya online, watu wote wanalipa, wanaingia katika ule mtandao, ukishtuka umpata dola 1,000. Unaona? Kwa hivyo mwanadamu lazima awe mvumilivu. Nikiitwa shule vile nikizungumza, bahasha nono inatoka. Sasa mwanadamu lazima afikiri. Ningesema tu nitakaa tu nikisomeshe university nitafanya fanya nini. Njia nyingine unaandika kitabu, kitabu chako Mungu akikitilia baraka kinauza ulimwengu mzima. Faida ngapi utapata? Kwa hivyo hilo ni swali zuri na ni lazima tuzingatie. La pili, ile detachment. Wajua mwanadamu hafai kuwa mnyonge. Mwanadamu akiwa mnyonge anakuwa mtumwa katika maisha. Sawa sawa. Na kitu kikubwa kinamtoa mwanadamu unyonge ni mapato yake. Sawa sawa. Na ikiwa wewe kuna wakati watu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walienda kwa Mtume wakalalamika, ya Rasulullah, sisi maskini hatutoi zaka, hatutoi sadaka, hao wengine watu wa masadaka na sadaka. Mtume akaambia semeni subhanallah mara 3, alhamdulillah mara 33. Akasema sisi tutafanya na hao pia wafanya. Haya. Sasa ingekuwa Mtume Uislamu ataka watu wanyonge, Mtume angeambia kaeni hivyo na unyonge nyonge wenu, si ndio? Yule bwana aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi ni maskini, sina kitu, akamwambia nenda kaoe. Ameoa mke mmoja akupata, wa pili nenda kaoe, watatu, wanne, mpaka wanne ndio akafunukiwa. Mwingine akaja maskini akamwambia haya, baada ya kupa sadaka shika ile shoka, nenda kakate kuni. Baadaye akaendelea maisha. Kwa hivyo Uislamu hau encourage watu wawe maskini, kwa sababu umaskini unadhalilisha jamii, unadhalilisha jamii. Ni lazima hata Mtume alikuwa akiomba kila asubuhi Mwenyezi Mungu amlinde na mambo mawili. Gani hayo? Mambo mawili. Kufur na fakir. Sasa utasemaje kwamba zuhud ni kuwa fakiri? Haiwezekani. Sawa sawa. Alafu ile ya tatu, swali la tatu ni kwamba jana ilikuwa nafundisha saikolojia ya adhani. Jana ilikuwa nafundisha saikolojia ya adhani, nikiwaambia wanafunzi wangu adhani ina saikolojia, na saikolojia ya adhani inatuambia huwezi kuabudu, huwezi kufaulu mpaka kile unachokifanya kiwe kina kiwango cha juu kabisa katika maisha yako. Na ndio maana adhani ukianza unasema Allahu Akbar, Allah, sivyo? Alhamdulillah, sije nikawatetemesha bure, wacha nimalize hapo. Sasa ukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwamba maisha hayatakuwa mazuri mpaka kwanza katika maisha yako kitu kikubwa zaidi kiwe ni Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni saikolojia iliyofuatiwa kwamba baada ya kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na hii ni kutuonyesha kwamba lazima kile ulichokiweka mwanzo katika maisha yako ndio kinakutawala umri wako. Alafu nasema na ukitaka mwenendo mzuri, ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Huwezi kupiga shahada bila kukubali kwamba Mungu ni mkubwa. Na ile chaguo la maisha yako halitokuwa ikiwa umeweka vitu vibaya ndio vikubwa katika maisha yako. Hayya ala swala, kwamba there is no way you can succeed katika maisha yako. Lazima uwe unaiweka swala mbele, kwa sababu swala ndio inakuletea sasa, inakuletea ile theory ya success. Hayya ala falah, hayya ala falah. Wewe watafuta kufaulu mbali huko, na Mungu anakuambia kufaulu kuko wapi? Shida yako nini? Lakini hata kufaulu huku kwataka affirmation, kwataka mazingatio, kwataka msukumo, kwamba mwisho nasema wasema nini mwisho adhan?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. You must be focused, have one single way ya katika kujijenga katika maisha. Hiyo ni saikolojia ya adhan. Kwa hivyo Qurani nzima ni saikolojia. Saikolojia ya kuomba dua. Saikolojia ya kuomba dua, unaangalia tu Suratul Fatiha kabla hujaomba, kwanza msifu mtu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Kisha umwambie kwamba yeye ni nani? Maliki Yaumiddin. Kisha mwambie wewe uhusiano wako na nini? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na sasa ndio muulize kile unachotaka. Ihdina sirata. Saikolojia ya maombi. Sijui tumeelewana? Saikolojia ya maombi, si ndio? Siku hizi kuna course haswa inaitwa Islamic Psychology. Inaitwa Islamic Psychology. Sijui kama nimejibu shekhe. Ah, sawa. Kuna mwingine tukua mwisho alafu sawa. Haya. Saikolojia ya chai ya mwisho alafu tuende chai, si ndio?
Swali langu katika mazungumzo yako, kwanza tukushukuru Profesa Othman Mujahid, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Swali langu ni kwamba tunajua sisi yatakikana ili tuendelee, tuende na ule wakati vile unapokwenda. Na katika mazungumzo yako umesema kwamba tusizingatie makaratasi, zingatie ile elimu yako. Na kwa sahihi ni ulimwengu wa makaratasi, kwa sababu kokote unapokwenda kwanza ni karatasi. Sasa twawezaje kuyaweka haya mambo yakaingia kwenye line kwamba sisi tuende na ulimwengu unapokwenda na huku tusizingatie makaratasi?
Wacha ni apologize kidogo. Nafikiri ustadh labda statement yangu haikuwa very clear. Nisema usighilibike kwa makaratasi kwamba wewe una degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ukapumzika bila ya kuitafuta ile ilmu ambayo itakufanya ujulikane kwamba wewe umefikia ile level ya karatasi. Wangapi wetu tushakwenda katika mihadhara alafu kukaja profesa akazungumza, sema profesa gani yule? Asoma wapi yule jamaa? Mbona mbiti mbiti vile? Ama shekhe mkubwa amekuja kutoka mahali tukawa na imani kwamba huyu ni shekhe wa nini, alafu akitoa darasa kusema shekhe gani? Hata haanzi kwa makosa makosa. Na kukaja mtu ambaye pengine hata hana hata degree moja, lakini akautikisa msikiti tiki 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 tiki, ile elimu mpaka basi leo tumesoma. Sasa lengo langu ilikuwa ni kusema kwamba yale makaratasi yasikufunge macho ukawa si mtafutaji wa elimu kila siku. Elimu ni kama maisha inakuwa. Kule Ulaya ikiwa ulifanya degree yako miaka 5 iliyopita alafu kuendeleza kitu kingine, wanaikataa ile degree yako, haifai tena wakati ule. Ukiwa kwa mfano ulikuwa na PhD uliifanya miaka 10 iliyokuja na hauna ithibati kuonyesha umefanya research ya karibuni karibuni, wanaikataa ile PhD yako, wanasema hiyo PhD ishakufa. Ishakufa. Wanasema karne ya 21, andika hii. Karne ya 21 inajengwa na K, na hii na mwisho ustadhi na wangoje kule KASH. KASH. Karne ya 21 ni karne ya K, knowledge. Karne ya 21 ni karne ya knowledge. Haisemi diploma disease wala certificate disease, yasema knowledge, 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 knowledge. Wanasema ukifungua mdomo wako mbele ya watu, watu wanajua wewe ni mtu wa aina gani, ama sivyo? Hakuna mtu ambaye madigrii yake yameandikwa katika uso. Ni vile unavyoongea, ni vile unavyoingiliana na watu, watu wanajua kwamba huyu msomi, huyu si msomi. Sawa? Alafu kwa hivyo K, knowledge. A, attitude, mtazamo wako wa maisha. Attitude. K, knowledge. K, knowledge, yani elimu. Elimu. Kwamba hii karne hauwezi kufaulu bila ya elimu. Na nataka kusisitiza tena, sio elimu ya karatasi peke yake, labda nitumie neno peke yake. Elimu ambayo inapatikana kila siku, inaendelea kila siku. A, attitude, mtazamo wako wa maisha. Nimesema hapo awali, ukiamini unaweza, unaweza, na ukiamini huwezi, huwezi. Attitude. Alafu S, skills, ujuzi. S, skill, ujuzi. Ujuzi. Ujuzi wa kuzungumza, ujuzi wa kusomesha, ujuzi wa kuingiana na watu, ujuzi wa kushawishi watu, ujuzi wa kutatua matatizo. Kila kitu kina ujuzi wake. Sasa tafuta ujuzi. Tafuta ujuzi. Mbali na kusomesha una ujuzi wa kupatanisha watu, mbali na kusomesha una ujuzi wa kutoa ushauri nasaha, mbali na kusomesha una ujuzi wa useremala, mbali na kusomesha una ujuzi wa khitaba, mbali na kusomesha kuwa mtu mjuzi, kuwa mtu mjuzi. Sawa? And then H, habit, tabia. Tabia, tabia. Tabia.
Tabia zako zilingane na karne ya 21. Karne ya 21 itakukubali na maisha yatakuwa mazuri na wakati mwingine.
Shukran, jazakumullah. Since tumepoteza.